Kwa sababu ya kufika kwenu hapo, yani neno limeruhusu kwamba muamke salama na tunakusanyika tena kwa siku ya leo ili kusikia mawili matatu ambayo neno limeruhusu tuende kusikia kwa siku ya leo. Basi leo tutagusia tena, hatutaenda ndani ya Kalatambale Biblia, hapana. Tutaingia tu katika hizo Biblia za kisasa ili kuonyesha jambo lingine fulani ambalo ni muhimu sana kwenu, ambalo ni muhimu zaidi sana ili mwende kujua mambo ambayo yanatendeka, mambo ambayo hao waliokuja kuandika Biblia waliyaweka kimakusudi katika lengo la kumpoteza na kumwogopesha mtu mweusi na watu wengine wote wa jamii zingine. Nyote mnajua historia ya mtu mmoja ambaye anaitwa alikuwa ni tajiri. Kuna tajiri na masikini. Ni kwa hiyo ni historia ya huyo anayeitwa kwamba Lazaro ambaye alikuwa ni masikini, na kuna tajiri mwingine ambaye jina lake alikujulikana, hawakuweka jina lake ni nani, hatujue jina lake sote, lakini kuna masikini na kuna tajiri. Na nyote mnajua kwamba ni historia ambayo aliyeutoa ni huyo wanayemuita kwamba ni Yesu, ambaye alitoa historia ya huyu masikini na tajiri. Na ili andiko kwa nini nimelichukua kwa siku ya leo ni kwa sababu ni andiko ambalo hao wanaojiita kwamba ni manabii, mitume, waalimu, ndilo andiko ambalo wanalichukua zaidi sana katika lengo moja tu. Lengo ni nini? Ni kuwashika, kuwachukua kweli kweli na kuwagopesha wale ambao wanawaita kwamba ni waumini wao, kwamba usipotembea kulingana na huyu wanayeita kwamba ni Yesu, usipotembea kulingana na huyu wanayeita Yehova Elohim El Shaddai, sijui Yahweh, na kwamba ukifa moja kwa moja unaenda moja kwa moja kuungua katika moto ule wanaoita moto wa jehanamu. Sasa ili kuwaogopesha, wanachukua hili andiko ambalo tutaenda kusoma kitabu cha Luka, Luka sura yake ya 16 kuanzia mstari wa 19 hadi 31. Luka sura yake ya 16 mstari wa 19 hadi 31. Hapo ndipo hii historia ipo, maana unaposoma hii historia utaielewa tu moja kwa moja. Ni ile historia ambayo nimesema kwamba huyu Yesu anaambia watu kwamba kulikuwa masikini ambaye anaitwa Lazaro na kulikuwa tajiri ambaye tajiri huyu alikuwa ni mbaya. Sasa tutaenda kuangalia kiundani leo, mtaenda kuangalia na kusoma Biblia tofauti na gisi mlivyokuwa mkifikiri. Maana hapo awali tulikuwa tukisoma tu papa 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 papa, hauelewi ni nini unachokisoma. Kwa hiyo tutaingia katika hii historia ili tuende kuwaonyesha mambo ambayo hayaendani katika hiyo historia ambayo huyu wanayeita kwamba ni Yesu ameitoa. Nafikiri watu wanani walio Shinyanga, nafikiri kwamba labda network inawasumbua kidogo, maana kama vile wameganda, basi wameondoka kidogo, tunasubiri pendwa, maana network nafikiri kule ile ilikuwa inasumbua. Yes, network ilikuwa inawasumbua. Yes. Yes. Mada ni kuhusu tajiri na masikini, yule masikini Lazaro ambaye wanaita masikini Lazaro, na kulikuwa tajiri ambaye tajiri jina lake yeye hawakumpatia jina lake, hatujui ni nani. Kwa hiyo nilisema kwa wale wapendwa ambao labda network ilikuwa inasumbua, Luka sura yake ya 16 mstari wa 19 hadi 31, hapo ndipo tutaanza kusoma. Na nimesema lengo zaidi sana la kutumiwa kwa andiko hili Na hao wanaojiita kwamba ni mitume, manabii na walimu, lengo ni moja tu, lengo ni kuogopesha waumini wao wasitoke katika hizo dini zao, aidha mikusanyiko yao ambao wanaita kanisa. Maana watakuambia unapoondoka hapa moja kwa moja unamkana Yesu, moja kwa moja kwamba unamkana Yehova na vingine, na unapokufa boom, unaenda kuungua moja kwa moja. Sasa ndio hana tutaingia hapo hapo. Tunaanza kusoma mstari wa 19 ambayo inasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa anavaa mavazi ya bei kubwa sana ya rangi ya zambarau na kitani safi na kufanya sherehe kila siku. Hapo tunasimama, alafu sasa tuingie ndani kabisa kabisa ya mstari huu. Wanawaambia hapa kwamba huyo ambaye wanaita ni Yesu wengine wanasema Yesu wa Nazareti, ambaye sisi tunajua kwamba walimuhunda katika mkutano wa Nise huko Roma, wakamuhunda wakamuita majina mengine ambayo wanajua, alafu tafsiri wakaleta wakasema kwamba ni Yesu, as Yesu wa Nazareti, ambaye tunajua na nimeshawaonyesha na vidhibitisho vipo tena ndani ya Biblia za kisasa kwamba huyo hajawahi kuwepo. Alitoa fumbo kwa namna ya historia. Ni yeye aliyetoa fumbo hili kwa namna ya historia. Alianza kueleza kwamba palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri kweli kweli, yaani alikuwa ni tajiri, ana pesa kweli kweli. Unajua matajiri nyote mnajua ikiwa mtu ni tajiri, ni tajiri kweli kweli. Yaani utakuta labda anatembelea Prado, ni mfano, haikuandikwa ndani ya Biblia, lakini nasema kwa matajiri utakuta anavaa vizuri, anakula vizuri, yaani nyumba yake unapoiona unasema yani tajiri kweli kweli. Sio kwamba ni tajiri wa kufikiria, tajiri kweli kweli. Na hapa wanasema mavazi aliyokuwa akiyavaa ni mavazi ya bei kali. Tunasema bei kali, au bei ghali, au bei kubwa, kwa namna ambavyo mtapenda kuongea, na zilikuwa na rangi ya zambarau. Hivi ndivyo watu wanasoma historia ili muende kuelewa kile ambacho kinaendelea. Na tena na kitani. Hayo ndio mavazi ambayo yapo, sio zambarau ambayo tunaona kwa wakati nayo. Kipindi kile yalikuwa ni mavazi ambayo yana pesa kweli kweli. Kwa hiyo tunaona kwamba alikuwa mtu ambaye anapenda kuvaa tu. Huyu tajiri alikuwa kweli kweli anapenda kuvaa. Alikuwa akiutunza mwili wake vizuri. Yaani anapopita kila mtu anasema, mwanaume huyo amevalia viatu na vizi. Hakusema kuhusiana na viatu, lakini naamini kwamba hatatembea miguu peko, hapana, lazima atakuwa na viatu. Kwa hiyo ina maana kwamba hata viatu vyake vilikuwa vinaendana, yaani vilikuwa viatu ambavyo ni vizuri zaidi sana. Kwa tukasema hivi, ingawa haikuandikwa kuhusiana na viatu, lakini tajiri hawezi akatembea miguu peko, hapana. Hivi tunaingia kwanza kwenye hiyo hali ili mpate kujua tajiri nyote, tuingie kwanza mjue tajiri lazima yeye kweli kweli hapo, ili tuingie sasa katika historia vizuri, maana bila kufanya hivyo mtasoma soma haraka haraka tu. Kwa hiyo huyo tajiri ambaye hawakuandika jina lake hapa ndani ya Biblia za kisasa, alikuwa akila vizuri sana, chakula kizuri, sijui pilau aza nini, haikuandikwa, lakini chakula kizuri kabisa, na chakula ambacho ni cha bei kubwa inajulikana. Kwa hiyo alikuwa na wapishi, labda sijui tajiri hawezi akaingia jikoni yeye mwenyewe anaanza kupika, no, lazima atakuwa na wafanyakazi ambao wako pale, ambao wanapika chakula, ambao wanamfulia mavazi. Sijui kama alikuwa na mke, sijui alikuwa na watoto. Hayo mambo yote hayakuandikwa, lakini nyote napenda kuonyesha tajiri ni mtu ambaye yuko namna gani. Sasa kwa hiyo inaonyesha kwamba alikuwa mtu ambaye anautumia utajiri wake vizuri, alikuwa anatumia utajiri wake ipasavyo kabisa, maana ndivyo alivyoupenda. Alipenda kufurahisha mwili wake, roho yake na nafsi yake vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anautunza mwili wake, ni mtu ambaye alikuwa akifanya hivyo katika lengo la kuweka, yani kuweka mwili wake vizuri, yani asizofishe mwili wake, mwili wake uwe tu vizuri. Alikuwa mtu ambaye anapata starehe kila siku, yani hivyo ndivyo alikuwa akiishi kila siku, ndivyo anasema kila siku.
Kwa hiyo mnapoangalia vizuri namna ya kuishi kwa tajiri huyu kulingana na Biblia za kisasa, kuishi kwake kulikuwa sawa sawa na maandiko ndani ya Biblia za kisasa, kwa sababu tunaenda kusoma kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso sura yake ya 5 mstari wa 29. Narudilia, kitabu cha Waefeso sura yake ya 5 mstari wa 29 inasema namna gani? Waefeso 5:29 inasema, hakuna mtu yeyote auchukiaye mwili wake, badala ya kuuchukia huulisha na kuuvika. Ndivyo naye Kristo anavyolitunza kanisa. Kwa hiyo hapa wanawaambia katika Waefeso 5:29 kwamba yule tajiri alichokuwa akifanya ni kutimiza maandiko. Maana wanasema hakuna mtu yeyote anayeuchukia mwili wake. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo huyo tajiri yeye hakuwa anauchukia mwili wake, hapana. Aliutunza mwili wake vizuri, aliulisha mwili wake vizuri, aliuvika mwili wake vizuri. Maana yake alikuwa akitimiza sheria kulingana na hichi kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 29. Kwa hiyo hivyo ndivyo huyo tajiri alivyokuwa akifanya. Sasa wanawaambia, huyu Yesu anakuja anasema kwamba huyu tajiri alikuwa ni tajiri mbaya. Hadi muda huu ubaya wa huyu tajiri hapa ni kitu gani? Kosa la huyu tajiri hadi muda huu ambao tunaongea ni lipi? Cho swali ambazo tunaenda polepole kujiuliza. Nasema kulingana na Biblia za kisasa, Kosa la huyu tajiri hadi muda huu ni kitu gani? Kula vizuri, kuvaa mavazi mazuri. Kosa lake ni lipi? Na Waefeso wanakuja kutuambia hivyo hivyo, hakuna mtu anayeuchukia mwili wake, badala ya hivyo anauvika, anakula vizuri, na ndivyo Kristo anavyolitunza kanisa. Aha. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu tajiri alikuwa akitimiza sheria. Tunaenda polepole, tunaenda polepole. Kitabu cha Warumi sura yake ya 14 mstari wa 6. Kitabu cha Warumi sura yake ya 14 mstari wa 6 inasema hivi: yeye azimishaye siku huiazimisha kwa Bwana. Kuna mkato. Naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Kuna mkato, tunasimama kwanza hapo kwenye mkato. Kwa hiyo wakati tajiri atakapokuwa akila kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa Biblia za kisasa, wanasema ni kwa ajili ya Mungu anakula, sio mimi, lakini Biblia. Kwa hiyo ikiwa anakula vizuri, anashiba kweli kweli, chakula ambacho ni kitamu, anafanya hivyo ni kwa ajili ya Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema. Tunaendelea kusoma, maana tulipitia kwenye mkato. Tena asiyekula ni nani huyo? Tunaenda kwa Lazaro huyo. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu. Hivyo basi, ndugu zangu, awe tajiri au masikini, Lazaro, wote wanamshukuru Mungu. Maana Lazaro yeye alikuwa ana njaa, alikuwa hali, anatakiwa kumshukuru Mungu. Ndivyo maandiko yanavyosema kwa mujibu wa Warumi 14:6. Vivyo hivyo tajiri yeye ambaye anaitwa ni mbaya, alikuwa anakula, anatakiwa pia kumshukuru Mungu. Sasa alikuwa pia anatunza mwili wake kwa mujibu wa Efeso sura ya 5 ambayo tumesoma 29. Haijamalizika. Tunaenda kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya pili. Mhubiri sura ya pili mstari wa 20 Mhubiri sura ya 2 mstari wa 24 inasema hivi: hakuna chema kimfahacho binadamu, kuna mkato, isipokuwa kula na kunywa na kuifurahia kazi yake. Hilo nalo nimeliona kuwa latoka kwa Mungu. Oh, luba. Inamaanisha nini hapa ndugu zangu? Inamaanisha kwamba ndani ya toleo za kisasa hizo Biblia, huyu ambaye anaitwa tajiri mbaya, ndugu zangu, mnakuja kuona kwamba anatimiza sheria, anatimiza maandiko ambayo yameandikwa. Sasa wanasema kwamba huyo tajiri alikuwa ni tajiri mbaya, nami narudia kwenye hilo swali hilo lilo, ubaya wake hadi muda huu ni upi? Hilo ndio swali ambalo tena nawaachia hewani ndugu zangu. Tajiri katika sura ya 16 anasemekana kuwa ni mbaya. Ubaya wake ni upi? Ni mbaya kwa kitu gani hadi muda huu? Kwa sababu anatenda sheria, anatimiza sheria, lakini wanasema ni mbaya kwa sababu alikuwa anakula vizuri, alikuwa anavaa vizuri, alikuwa anakunywa vizuri. Huu ndio ubaya kweli kweli ambao unasemekana hapa. Au wengine watasema me imani, we shuka tu na maandiko, utaona ubaya wake. Tunaenda polepole, tunaenda tunashuka tunaenda tunashuka. Kwa hiyo Mhubiri sura yake ya 2 mstari wa 24 tumeona inavyosema kwamba hakuna chema kimfahacho binadamu isipokuwa kula na kunywa na kuifurahia kazi yake. Sasa huyo tajiri, hakuna sehemu hapa ndani ya Biblia za kisasa ambayo wanasema kwamba huyo tajiri ametajirika kwa sababu yeye alikuwa mporaji. Kwamba utajiri wa huyu tajiri aliupata kwa sababu alikuwa ni jambazi. Haikuandikwa kwamba alikuwa ni jasusi. Mkaidi. Haijaandikwa. Alikuwa tajiri tu, lakini haijaandikwa utajiri wake ameupata kwa namna gani. Mnaona hicho kitu? Twende polepole. Haijasemekana kwamba huyu tajiri utajiri wake kwamba sijui alichukua mali ya serikali akaiba. Haijaandikwa kwamba akatajirika, haijaandikwa. Alikuwa tajiri ambaye ni mwanaume aliyekuwa akifanya kazi zake, akapata utajiri wake, akaanza kutumia utajiri wake kama gisi alivyofanya kazi yake. Chakula kizuri, anavaa vizuri, anafanya starehe kwa pesa ambazo alitumika, aidha alitumikia, yani ni kazi ya mikono yake. Maana hapo haikuandikwa kwamba alikuwa anaenda kuua watu kwa sababu na akapata utajiri. Haikuandikwa ndani ya Biblia. Alikuwa tu ni tajiri tu ambaye anatumia utajiri wake vizuri. Kosa lake hadi muda huu mimi sijaliona. Ikiwa nyinyi mtaliona mtaniambia, hey, Imani tumeshaliona. Okay, mtaniambia. Haina tatizo. Sasa andiko hili, hao wanaojiita kwamba ni Wakristo waumini sijui matajiri, wanalichukua ili andiko wanalirudilia. Hey, kulikuwa tajiri na masikini, huyu alikuwa fanya mbaya, alifanya hivi, akaenda kuungua, mambo kama hayo. Lengo mtajua kwa nini ili andiko limo ndani ya Biblia. Siku ya leo mtalijua kwa nini andiko hili limo ndani ya Biblia. Kwa hiyo wanaonyesha kwamba ndani ya mafundisho kwamba tajiri alikuwa ni mbaya, lakini bado hatujaona ubaya wake. Kitabu cha Mhubiri sura yake ya 9 mstari wa 7. Mhubiri 9:7 inasema namna gani? Inasema hivi: nenda ukale chakula chako kwa furaha, ukanywe na divai yako kwa moyo mchangamfu, maana Mungu amekwisha ikubali kazi yako. Hivyo ndivyo huyo tajiri alivyokuwa akifanya, ndugu zangu. Hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya huyo tajiri. Alikula chakula chake kwa furaha, Alikunywa divai yake nzuri, alikuwa anafurahia maisha yake, alikuwa na furaha kwelikweli, alikuwa anauvika mwili wake vizuri. Ndivyo huyu tajiri alivyokuwa akifanya. Kwa hiyo haya yote ina maana kwamba huyu tajiri alichokuwa akifanya ni kutimiza sheria ya huyu Yahweh Elohim El Shaddai, Yehova Mungu wa majeshi, Bwana wa milele. Huyu tajiri alikuwa akitimiza sheria za huyo Bwana ambayo ameandika ndani ya Biblia ambayo tumesoma tayari. Sasa imetoka wapi ili huyu anayejiita kwamba ni Yesu aje? Hey, kulikuwa tajiri na masikini. Huyu tajiri alikuwa ni mbaya. Sasa hadi muda huu ubaya wake ni upi? Hatujaona. Tajiri bado anaendelea kutimiza zile sheria ambazo zimeandikwa ndani ya Biblia hizo za kisasa. Tunaacha kwanza upande wa tajiri. Twende sasa kugusia kwanza upande wa huyo kaombaomba Lazaro. Twende sasa kwa Lazaro sasa. Tajiri tunamwacha kwanza, tutashuka, tutakuja baadaye, tutarudi. Twende sasa kuangalia upande sasa wa huyo masikini kaombaomba ambaye ni Lazaro. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 37 mstari wa 25. Zaburi 37 mstari wa 25 inasema, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, kamwe sijaona mwadilifu. Katika tafsiri nyingine inasema mwenye haki. Kamwe sijaona mwadilifu ameachwa na Mungu. Kuna mkato wapendwa, tunasimama kwanza hapo kwenye mkato wenyewe. Katika fumbo ya huyo Yesu ambaye ametoka katika kitabu cha Luka sura yake ya 16, tunaona kwamba Lazaro yeye alikuwa ni masikini, alikuwa na vidonda hii, alikuwa labda tuseme labda karibu kufa, alikuwa ni mgonjwa, hakuwa vizuri, alikuwa na njaa kila wakati. Na unapoendelea kusoma, tutakuja baadaye, wanawaambia wakati Lazaro alipokufa malaika walimchukua na kwenda kumweka kwenye kifua cha Abrahamu. Inapenda kuonyesha kwamba huyo Lazaro ambaye alikuwa ni masikini, alikuwa mwaminifu, alikuwa anaamini Mungu. Mnaona? Alikuwa mwadilifu kwa Mungu. Huyo Lazaro ambaye alikuwa ni masikini, alikuwa mwaminifu, alikuwa mwadilifu. Kwa nani? Kwa Mungu. Sasa ikiwa alikuwa akitembea kwa mujibu wa huyo Mungu ndani ya Biblia, kwa nini hakuna mtu aliyemsaidia? Kwa nini alifariki katika taabu yake? Ina maana ni yeye tu katika hiyo nchi aliyekuwa ameamini. Hakuna watu wengine ambao walikuwa wakiamini pamoja nao, walikuwa na imani moja, alafu wanamuona tu ndugu yao anateseka tu na wanamwacha hivyo tu. Yani alikuwa ni yeye tu, huyu tajiri alikuwa tu mtu wa mashetani tuseme, ambaye haamini Mungu, na watu wote katika sehemu hiyo wote walikuwa waamini. Yani alikuwa ni Lazaro tu peke yake tu. Hivi tuko katika kweli hii ya neno la Luba, nione dada yangu anateseka, yuko kwenye mlango tu pale anaombaomba, na mimi niko pale na Prado na shuka naamini Luba, neno la Luba, alafu namuona pale namwangalia napita tu naenda. Hivi hii inapita kweli akilini? Sote tumeamini muumba mmoja, tunatembea katika imani moja, ninakuona tuko pale tu na naangalia tu napita tu. Huu ni upendo wa namna gani? Huu ni upendo wa namna gani? Hawawezi kujikusanya tu kuambia, ndugu zangu, tunaona Lazaro pale ana matatizo, tumsaidie. Wanafanya mchango, wanamsaidia. Huu ndio upendo wa ndugu. Lakini inaonyesha kwamba kama vile ni yeye tu aliyekuwa akiamini katika sehemu hiyo, wengine wote walikuwa wapagani. Sasa Zaburi ambayo tumesoma ya 37 mstari wa 25 inasema, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, kamwe sijaona mwadilifu, yani anayemwamini, anayeamini tuseme, mwenye haki ameachwa na Mungu. Lakini Lazaro sasa hapa aliachwa na Mungu, hakupata msaada wowote. Lazaro ambaye yeye inaonekana kwamba yeye ni mwenye haki aliachwa na Mungu. Kamwe sijaona mwadilifu ameachwa na Mungu, au watoto wake wakiombaomba chakula.
Lazaro kwa kaombaomba ana njaa. Biblia inasema hapa mtu ambaye ni tajiri, nani ni masikini, lakini anamwamini Mungu, Mungu hawezi akamwacha hivyo hivyo kwamba aende anaomba chakula wala watoto wake. Ikiwa anasema kwamba wala watoto wake kuombaomba, ina maana we baba hauna haja ya kwenda kuomba kwa sababu huyu Mungu wako atakusaidia. Sasa hapa tunaona sio tena watoto wa Lazaro, ni yeye Lazaro mwenyewe ndiye kaombaomba sasa. Yaani maandiko hapo tayari yanaonyesha kwamba ni nini ambacho kinaendelea kwa huyu Lazaro. Alikuwa kweli kweli mwaminifu kabisa. Oh, okay. Alikuwa mwaminifu kulingana na Biblia za kisasa. Tunaendelea polepole. Na alikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa. Ndio maana nimeuliza ikiwa nani Lazaro alikuwa mwenye haki, kwa nini ameachwa ndugu zangu? Ikiwa alikuwa mwadilifu, kwa nini ameachwa asisaidiwe na Mungu? Hapo ndipo mtakuja kuona kwamba huu mfano ambao fumbo ambayo huyu anayeitwa Yesu ameutoa ni uongo mtupu, na bado hatujamaliza. Ni uongo wa hali ya juu, umebadilishwa na uliwekwa hivi kimakusudi ndani ya Biblia, na lengo mtaenda kuliona kwa siku ya leo, kwa nini imewekwa ndani ya Biblia. Ndio maana wakati tunaposoma Biblia tusisome kama vile tuna labda ni katuni za watu ndio tunasoma. No, tunaenda kwa pole pole pole, tunashuka vizuri. Sasa tunarudi sasa kwenye Luka, ndio kwenye mstari wetu, kwenye sura yetu. Tuendelee sasa. Luka sura yake ya 16, sasa mstari wake wa 21. Siwezi kusahau ndugu zangu, eh? Tunarudi sasa kwenye story yetu. Luka 16:21 nasema Lazaro alitamani kupewa makombo yaliyoanguka kutoka mezani pa huyo tajiri, na zaidi ya hayo mbwa walikuwa wanakuja na kulamba, aweza kuramba vidonda vyake. Tunasimama hapo alafu tunaingia ndani ili mpate kuelewa huu mstari ambao tumesoma uko namna gani. Twende pole pole, twende pole pole. Tuingie sasa kwenye mstari huu wa 21 vizuri, ili kueleza aya hii inamaanisha kitu gani, ili muone upande mwingine wa aya hii ambayo tumeisoma hapa, na msingi kweli kweli kamili wa aya hii ambayo hata mmoja wa hao wanaojiita manabii hawawezi wakaona. Tumeyaona kwa sababu ya mzaliwa wa pili ambaye ni Zurula 100 tu peke yake. Twende kusoma polepole, tusiende haraka haraka. Lazaro alitamani kupewa makombo yaliyoanguka kutoka mezani pa huyo tajiri. Kuna mkato, tunasimama hapo ili tuingie kiundani. Hapa haikuandikwa kwamba maskini Lazaro alienda kumwomba huyo tajiri chakula na kwamba tajiri akakataa. Haijaandikwa. Msikilize vizuri. Bali maandiko yanasema Lazaro alitamani kupewa makombo. Ina maana kwamba ni kitu ambacho kiko ndani mwako. Haujasema kwamba hey, tajiri napenda. Anaangalia tu. Unaweza ukaona mtu anavaa vazi nzuri, unatamani kupata lile vazi, aweza kuwa na, lakini haujaomba. Nani atajua unachokitamani? We mwenyewe unajua. Kwa hiyo Lazaro alikuwa akitamani, sio kwamba alikuwa anamuomba tajiri. Twende pole pole ndugu zangu. Alikuwa akitamani chakula. Kutamani sio kuomba. Kutamani sio kuomba ndugu zangu. Anatamani ni kitu ambacho kiko ndani. Unachokitoa sasa ndipo unaongea azo unaomba. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Lazaro alikuwa akitamani chakula, kupata makombo kutoka kwenye chakula kwenye meza ya tajiri, lakini hajaomba chakula, alikuwa anatamani. Sasa wanamwambia kwamba tajiri alikuwa ni mbaya, alikuwa akila ndani ya nyumba yake. Lazaro tunajua kwamba yeye hayuko ndani ya nyumba ya tajiri, na nyote mnajua kama jinsi mnavyojua tajiri kweli kweli, utajiri lazima nyumba yake atakuwa na ua, upango ambao umejengwa ndugu zangu, atakuwa yeye ni nyumba ambayo ni nzuri ya kifahari, ili kuepuka majambazi, wezi nini, ataweka nani upango, labda atakuwa na walinzi kwenye mlango lazima. Sio kwamba anatoka kazini na gari iko ndani tena anatoka kwanza Anafungua mlango wa geti mwenyewe, alafu anaingia tena ndani ya gari, anaingia tena anaufunga. No, anaweka lazima walinzi wako pale wanamsaidia hiyo kazi, anawalipa. Sasa Lazaro yuko nje, anaona namna gani, namna tajiri anavyokula ndani, alafu chakula kingine kinaanguka chini. Kinaanguka chini wapi? Tuangalie kwanza vizuri. Lazaro alitamani kupewa makombo yaliyoanguka kutoka mezani pa huyo tajiri. Huu ni uongo. Huu ni uongo kwa namna gani? Nyote mumesoma vizuri namna gani huyo tajiri alivyokuwa. Ni mwanaume wa darasa la juu ambaye anavaa, ni msafi, anapiga starehe, anakula chakula kizuri kitamu, anakunywa. Na anapokunywa sio kwamba anafanya no, anakunywa na anakula kwa starehe. Ni mwanaume ambaye ni tajiri, ndugu zangu. Sasa mnafikiri mwanaume wa namna hii atakula kula ovyo ovyo kama nguruwe? Anakula nga nga nga, anaangusha chini, nga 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 nga, anatupa chini, wale anakula nga, anaangusha chini, ili kwamba huyo Lazaro aangushe chini. Kwa nini? Wewe unafikiri chini kuna matope? Chini labda kuna carpet ambayo iko, yani ni nyumba ambayo ni nzuri, atatupa chakula chini kwa nini? Ndugu zangu, hivi ndivyo historia mnavyotakiwa kwanza kuiangalia na kuiona. Huyu ni mwanaume wa darasa la juu, ni tajiri kweli kweli, anakula vizuri, anakula ikiwa ni mifupa anayaweka sehemu pale papo anachakua. Hey, waiter, kama mhudumu nipatie nani nijipanguze. Anajipanguza, yani anatulia vizuri, anakula, anatulia. Huyu ndiye mwanaume tunayemuona. Sasa atachukua makombo yanaanguka mezani, anakula kama vile mtoto ambaye hajui namna gani ya kula. Nyama, nyama, nyama vinaanguka chini. No, hapana, sio hivyo. Sio hivyo. Sio hivyo ndugu zangu, msikubali hivyo, kwa sababu huyu Yesu amekuja kuandika, hajawahi kuwepo. Ndio maana anaweka historia hapa, tunaweza kuitoa nje, ambayo tunajua nini siri iko nyuma ya historia hii. Hamuoni kwamba hayaendani hadi muda huu, hamuoni kwamba mambo hayaendi vizuri? Sijui kama nanyi pia mnayaona jinsi tunavyosoma, sijui kama mnaona yanaenda namna gani. Haya ni mambo ambayo wanaandika andika tu, hayana tamaa. Sasa huyu Lazaro ambaye ni masikini alifanyaje ili kuona huyo tajiri akila nyumbani kwake, mezani kwake, na chakula kinaanguka? Yeye alikuwa nje huko kwenye geti, aweza kwenye mlango huko labda. Sasa aliona namna gani gisi huyo tajiri? Tajiri alikuwa anafungua mlango. Aliona namna gani tajiri anakula na aliona namna gani? Kwa sababu tajiri yeye hawezi akaingiza mtu hivyo hivyo ndani ba. Lakini hakuomba kwamba, haijasemekana kwamba tajiri alimfukuza akasema kwamba hey, hauwezi kuingia ndani, no, no, sitaki, ondoka. Haijaandikwa chochote, hakuna chochote ambacho kimeandikwa kuhusiana na hilo. Bado. Lakini swali ni kwamba Lazaro aliona namna gani huyu tajiri anavyokula? Sababu hawezi kula, anakula mambo yanaanguka anguka namna gani? Lazaro alitamani kupewa makombo yaliyoanguka kutoka mezani pa huyo tajiri, na zaidi ya hayo mbwa walikuwa wanakuja na kuramba vidonda vyake. Katika andiko hili haikusemwa kwamba hao mbwa walikuwa watajiri, kwamba walikuja kumlamba. Haijasemekana hao mbwa huyo ambao walikuja kumramba nani Lazaro kwamba walikuwa ni mbwa wa tajiri, haijaandikwa hapa. Muangalie gisi wanavyowatega katika hizi fumbo ambazo wanaweka. Maana hapo tayari nyinyi wanawatumia akili zenu. Mtafikiri kwamba kwa sababu ya huruma, mkisoma hivi mnasema oh, tena mbwa wake sio mbwa wa tajiri. Hapa haijaandikwa kwamba ni mbwa wa tajiri, ndugu zangu. Haikuandikwa hapa kwamba alikuja wakaanza kuramba. Ni kweli inawezekana kwamba ni mbwa walikuja, lakini haijaandikwa kwamba ni mbwa wa tajiri. Haijaandikwa hivyo. Hivi ndivyo mnavyotakiwa kuelewa maandiko, ndugu zangu. Kwa hiyo ndani ya Biblia hizo za kisasa tunajua kwamba kuna yule ambaye anaitwa Ayubu. Nyote mnamjua Ayubu.
Ayubu alifika wakati ambapo akapatwa na matatizo makubwa sana, nyote mnaweza mkajua. Alikuwa na vidonda, yani mali zake zote zikaenda. Na kulingana na Biblia za kisasa hata watoto wake wote walikufa. Lakini katika ukweli sio hivyo, walikufa. Lakini nyote mnajua mwisho wa Ayubu ulikuwa namna gani. Alirejeshwa, alipona, akatajirika tena upya, akarudishwa, yani mali zikarudishwa mara karibu hata tatu kuliko vile alivyokuwa. Huyu ndio mwadilifu ambaye tunaweza tukasema. Sasa inakuwa namna gani huyu kambaomba Lazaro, yeye ambaye inaonekana kwamba alikuwa ni mkamilifu, yeye alikufa katika tabu yake, alikufa katika matatizo yake. Huyu Mungu Yehova Elohim alimwacha hivyo hivyo, akafa katika matatizo yake, katika njaa, katika magonjwa ya vidonda, akafariki. Na tumesoma katika kitabu cha Zaburi kule kwamba sijamuona mwenye haki ameachwa na Mungu, wala watoto wake kuombaomba mikate za chakula barabarani haijakuwa. Sasa inakuwa namna gani kwa huyu imetokea? Kitabu cha Zaburi sura yake ya 34 mstari wa 19, Zaburi 34:19 inasema, mateso ya mwenye haki ni mengi, kuna mkato, lakini Bwana umponya nayo yote. Ndivyo nilivyosema, tumemwona Ayubu alikuwa na mateso kweli kweli, mateso yalimkuta kweli kweli, lakini aliponywa. Lakini mateso yalimkuta huyo Lazaro ambaye alikuwa akiombaomba chakula, lakini Bwana hakumponya. Alikufa katika mateso yake, alikufa katika njaa yake, yani aliachwa peke yake. Sasa huyu Lazaro huyu alikuwa Lazaro wa namna gani? Hivi ndivyo mnavyotakiwa kuelewa. Tunaendelea. Luka sura yake ya 16, tunaenda kwenye mstari wa 22 sasa. Luka 16:22 inasema, ikawa yule masikini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Abrahamu. Ay, ay, ay. Ikawa yule masikini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Abrahamu. Kuna tafsiri zingine ambazo kwa wakati huu wanaanza kuweka kwamba akaenda karibu na Abrahamu, kwa sababu wameshajua, Muledi ameshawahi kutoa hii mapema. Sasa kwa sasa hivi zile tafsiri zingine wanaanza kubadilisha, wanaanza kuweka sasa anakuwa pembeni ya Abrahamu, aiza karibu ya Abrahamu, kwa sababu wanajua kwa nini, kwa sababu wamesha kitendo cha kuweka mtu kwenye kifua wanajua kwamba ai wengine tayari ukweli umeshatolewa. Lakini tutaenda kwenye hii tafsiri ambayo wamesema akaenda kwenye kifua, akawekwa kwenye kifua cha Abrahamu. Hapana. Kwa hiyo tajiri nani masikini ambaye ni Lazaro, ndio maana nimewaambia kwamba kulingana na Biblia hii, kulingana na mfano huu, huyu Lazaro alikuwa ni mtu mwaminifu. Mnaona amekufa, malaika wakaja boom, wakamchukua. Hey, Abrahamu yuko wapi? Yuko hapo. Hey, mtu wako huko kwenye kifua. Abrahamu, oh, Lazaro. Bo, haikuandikwa. Akawekwa kwenye kifua cha Ibrahim. Sasa swali ambalo naweza kuuliza, wakati Abrahamu alipokufa na yeye pia aliwekwa kwenye kifua cha nani? Yaani watu wanaendelea kwa kifua, mwingine anakuja anawekwa kwenye kifua, mwingine kwenye kifua, bom bom bom. Yaani watu wako wanagadana kama vile sijui ndani ya treni za basi wa kifua n'importe quoi. Luka sura yake ya 16 mstari wa 22 tunasoma tena, ikawa yule masikini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Abrahamu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Hapa ndugu zangu, watu wengi walisoma andiko hili bila kuona uzushi uliopo. Uzushi ni upi? Hapa wanapenda kuwamaanishia, yaani muelewe, aweze muamini kwamba wakati huu Lazaro ambaye alikuwa ni masikini alipokufa, yaani malaika walichukua mwili wake. Msikilize vizuri.
Yaani mtu anakufa, malaika wanachukua mwili wake bam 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 hadi kupeleka kwenye kifua cha Ibrahimu. Maiti, msikilize vizuri, hivyo ndivyo ilivyoandikwa hapa. Yaani mtu anakufa, wakachukua maiti ya Lazaro bum hadi kwenye kifua cha Abrahamu bam. Hivi ndivyo imeandikwa hapa, na wakathibitisha vizuri kwamba tajiri alipokufa akazikwa. Hivi mnaona huu tofauti hapa, tajiri akafa akazikwa ndani ya udongo. Kwa hiyo kuhusu Lazaro haikuandikwa kwamba alizikwa, hapana, ndani ya udongo haijaandikwa, bali wanaambiwa ikawa yule masikini alikufa akachukuliwa. Sikilizeni vizuri, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yaani ni maiti ambayo walibeba hadi kwenye kifua cha Abrahamu. Lakini tunajua Wakorintho wa kwanza sura yake ya 15 mstari wa 50 inasema, Wakorintho wa kwanza 15:50 inasema, kilichofanywa kwa mwili na damu hakiwezi kushiriki ufalme wa Mungu. Maana kuna utofauti kati ya mtu anayekufa anachukuliwa na malaika na kwenda kuwekwa kwenye kifua cha Ibrahimu, na tajiri ambaye anakufa yeye anazikwa ndani ya udongo. Umeona ndugu zangu? Kwa hiyo katika ufalme ambao wanasema ufalme wa Mungu, mambo ya mwili, nyama hayawezi yakaingia. Lakini wanapenda kuonyesha kwamba hiyo maiti Lazaro ilichukuliwa na malaika tu hadi kwenye kifua cha Abrahamu kule. Haijaishia hapo. Tunashuka kwenye mstari wa 23. Luka sura yake ya 16 tunashuka 23. Huyo tajiri akiwa na mateso makali huko kuzimu, akainua macho yake. Kuna mkato. Du. Kweli tulikuwa wajinga sote, tulikuwa wajinga kweli kweli. Unaposikia hii unasema yani tulikuwa wajinga kweli kweli. Inawaambia ndugu zangu, tulikuwa wajinga. Tajiri amekufa, amezikwa, yuko ndani ya udongo, anafungua macho yake, huu hayajaoza, anaifungua du anafungua, anainua macho. Macho gani? Macho. Wewe mtu ambaye umekufa, umeoza, umewekwa ndani yako, unaanza kufungua tena macho ili waangalie nini, uone nini? Yaani macho yako ni ya chuma, hayaozi. Ay, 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 ay. Jamani, ndugu zangu, hizi aina za andiko ambazo zimewekwa ndani ya Biblia zimewekwa kimakusudi. Na mnaanza ona kidogo kidogo kwa nini andiko hili limo ndani ya Biblia. Hapana, hapana. Unajua hao walioandika hizo Biblia walikuwa ni wapagani kwanza, mjue hivyo. Kwa sababu Wagiriki maana yake ni wapagani. Wagiriki ni wapagani. Maana wanawaambia kwamba Biblia ilitafsiriwa katika Kiebrania na Kigiriki. Sasa mnapoangalia ndani ya maandiko, Wagiriki ni wanani? Wagiriki walikuwa wanajulikana ndio watu wa mataifa, yani watu ambao ni wapagani. Ina maana kwamba ni wapagani waliotafsiri pia Biblia mlio nayo, sasa watu walio nayo. Sasa watakosa kuweka mambo yao, lazima wataingia. Ndio maana watasema kwamba hakuna Myahudi, hakuna Mgiriki, wote ni lazima Wagiriki nao waingize mambo yao, kwa sababu ni wewe waligusa nao pia. Katika Kristo hakuna Myahudi, hakuna Mgiriki, lakini hutaona kwamba hakuna Mwafrika, hakuna mweusi. Haiwezi, wewe mliandika, haiwahusu. Ndio maana lazima waweke mambo yao nao pia. Kwa hiyo haya mambo yameandikwa kimakusudi. Ni kuonyesha kweli kweli walicheza na historia yetu kweli kweli. Walicheza na akili zetu kwa muda wa kutosha kweli kweli. Iwe kuzimu, iwe jehanamu, sijui waite Hadesi, kulingana na Biblia za kisasa. Wanapenda kuonyesha kwamba ni chini ya udongo. Kwa sababu mtu anazikwa anaingia kuzimu chini ya udongo. Ndivyo wanavyopenda tufanye tuamini kwamba kuzimu ni chini ya udongo. Na walio wengi wanaamini hivyo.
Kwamba labda kuzimu ni chini ya udongo. Na kweli mna haki ya kuamini hivyo, maana imeandikwa ndani ya Biblia kwamba ni chini ya udongo, lakini sio hivyo. Ina maana kwamba ingelikuwa kwamba tungejua kwamba ikiwa mtu anapenda, kwa sababu unapoingia chini ya udongo na kama ulikuwa unatembea tofauti kabisa na mapenzi ya huyu Yehova Yawe, huyu Yesu, ukiingizwa ndani ya udongo unaanza kuungua. Ili kwamba usiungue, uwaambie wasikuzike tu. Maana kwa mujibu wao kuzimu ni ndani ya udongo, yaani ukizikwa boom, unaanza kuungua. Sasa ili kwamba usiungue, basi uwaambie kwamba kabla ya kufa msinizike, kwa sababu nikizikwa nitaanza kuungua chini. Amuone kwamba haina hata umuhimu. Kwa hiyo wanapenda kuwafanya kuamini kwamba labda kuzimu ni chini ya udongo. Sio hivyo, sio hivyo. Tutaenda polepole, mtaenda kujua. Kwa hiyo lengo ni hilo tu, kuficha historia, kuficha ukweli, kuchukua historia ya watu weusi ambayo ilikuwa imeandikwa vizuri, wakaanza kuweka matope mambo yao ambayo wanapenda katika lengo moja tu. Tunarudia mstari wa 23 ili tukoboe tena vizuri tu. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake. Ndio nani huyo tajiri? Alipokuwa katika mateso akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Hii inashangaza ndugu zangu. Amezikwa, akafungua macho, akaona Abrahamu kwa mbali. Wapi? Humu humu ndani ya udongo wanaonana. Aziko namna gani? Kwa sababu mtu ambaye amepelekwa na malaika, yeye hayuko chini, yuko juu, si ndio ndugu zangu? Aidha sehemu nyingine, lakini sio chini ya udongo. Lazaro amepelekwa na malaika hadi kwenye kifua cha Abrahamu. Ina maana kwamba yeye Abrahamu na huyo Lazaro hawako ndani ya udongo, hapana. Yaani wako sehemu nyingine nje na udongo. Sasa huyo tajiri amezikwa, sijui walikuwa wameweka sijui hata nani jeneza, sijui kama aliikata akaibomoa, akafungua macho akaangalia, sijui aliangalia namna gani, aliona Abrahamu namna gani. Ndugu zangu, tutumie hata akili ndugu zangu, sio tu kwa sababu Yesu amekuja kusema tu na sisi tunasema amina, haleluya Bwana. No, hapana, tuangalie jinsi mambo yalivyo. Alifungua fungua macho namna gani hiyo? Hata kama tuseme kwamba alizikwa bila jeneza, sawa, lakini kuna udongo ambao amefukiwa na alikuwa siku ngapi yuko humo, macho ya bado kuoza yako. Tutumie kwanza busara ndugu zangu, akili tu, sijui anajipanguza, anafungua tu, anaangalia Abrahamu yule, na Lazaro kwenye kifua cha Abrahamu, kwa nani kwenye kifua kule, afungua akamwona Abrahamu. Okay, pole pole pole. Hivi huyu Lazaro ambaye alikuwa mmoja ambaye alikuwa ni kaombaomba tu, yeye anakufa, anaenda kwenye kifua, anaenda kuwekwa kwenye kifua cha Abrahamu. Sasa Ismaili naye alipokufa alienda kwenye kifua cha nani? Isaka. Wajukuu zake ambao ni Yakobo, wa Esau, wao hawakwenda kwenye kifua cha Abrahamu baba yao, aza nani babu yao. Ni Lazaro ambaye nikaombaomba tu masikini ambaye hatujui yuko wapi. Isaka yuko pembeni ya baba yake, Lazaro anakuja tu kuwekwa kwenye kifua, boom. Isaka hawezi kusema hii baba, na mimi kwa nini sije kwenye kifua? Ili kifua Lazaro lazima aje. Haieleweki, haina hata umuhimu kuwepo ndani ya Biblia. Sijui kama mnayaona haya ndugu zangu, haya mambo ambayo ameweka ndani ya Biblia. Kwa sababu tajiri hakumuona Isaka, alifungua macho akaona Abrahamu na Lazaro yuko kwenye kifua chake. Hajamuona Isaka, hajamuona hata Ismaili kama walikuwa wapi. Hii historia ya Luka ambayo tunasoma sura yake ya 16, hivi mnafikiri itendeka wakati gani? Ndio maana hata huyu Yesu mwenyewe ajua hata historia. Mnajua hii historia ilitendeka lini? Hii historia ilitendeka lini? Haya tutayaona baadaye. Tutaenda kuyaona baadaye ni wakati gani ambao historia hii ilitendeka ambayo naileta.
Anatoa historia lakini hajui mambo yalienda namna gani. Tutaenda kuonyesha baadaye. Kwa hiyo kulingana na Biblia za kisasa, kuzimu ni ndani ya udongo. Yaani mtu akifa, boom, ikiwa alikuwa anatenda mambo ambayo si mazuri, bam, humo humo ndani ya udongo anaanza kuteswa moto. Hey, hey, hey. Hayo ndio maono ya Biblia. Hayo ndio maono, yani ndio maono ya Biblia. Ndivyo anavyopenda kuwafanya na watu wanaogopa. Utaenda kuungua, utaungua. Ukifa tu katika dhambi ya umpendi Yesu unaenda kuungua. Tumieni busara. Kitabu cha Hesabu sura yake ya 16 mstari wa 33. Hesabu 16:33. Unajua watu walio wengi ndugu zangu ni wahanga wa tafsiri mbalimbali na ukosefu wa maarifa tu. Ndio maana watu wanatangatanga, watu wajue kweli uko wapi. Hesabu 16:33. Muangalie namna pia walivyoandika vibaya. Hesabu 16:33. Basi wao pamoja na vyote walivyokuwa navyo wakashuka kuzimu hali, wakashuka, singilizeni vizuri, ndio maana nimewambia, wakashuka kuzimu hali wangali hai, ardhi ikawafunika wote wakatoweka. Ndio maana nimewambia kwamba mna haki ya kusema kwamba kuzimu ni chini ya udongo. Unaona? Kwa sababu kuna andiko ambalo linaonyesha kwamba kuna watu ambao walifanya mambo ambayo si mazuri. Musa akakasirika, akaomba Mungu, udongo ukajifunua, watu wakadumbukia, baba baba baba, tena ukajifunga pap, wameenda kuzimu, wako hai. Kwa hiyo wameambia kwamba kuzimu ni chini ya udongo. Mnaona hicho kitu? Ndio maana nimesema kwamba mna haki ya kufikiri kwamba kweli kweli kuzimu ni chini ya udongo, kwa sababu imeandikwa ndani ya Biblia. Lakini sio hivyo. Sio hivyo. Sasa kama ngizi ilivyosema, ina maana kwamba mtu akifa, ikiwa hapendi kuungua, alikuwa anatembea vibaya, kwa mujibu wa Biblia, usizikwe tu. Maana unaanza kuungua wakati unapozikwa, unaingia ndani ya udongo, sasa unaingia kuzimu, unaanza kuzikwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia unasema mimi nilikuwa natembea vibaya na sipendi kuungua, mniache hivi hivi niozee huku. Haina hata umuhimu, maana kuzimu kwa mujibu wao ni ndani ya udongo. Kuzimu sio hivyo ndugu zangu, sio namna hii. Kwa hiyo ina maana kwamba tajiri kumrazi alipokufa yeye akazikwa, na moja kwa moja akaanza kuteswa. Akaanza kuteswa ndani ya udongo, katika jehanamu, chini humo, chini ya udongo. Haya ni mambo ambayo ni ya uzushi. Wamekuja tu kuandika uzushi ndugu zangu, mambo ambayo hayana hata umuhimu kuwepo. Wao walifikiri kwamba ulimwengu utabaki hivyo hivyo kama jinsi walivyofikiri tu. Walifikiri kwamba watu watabaki tu katika ujinga tu hadi mwisho. Ndivyo walivyokuwa wakifikiri, lakini walijidanganya. Huyo tajiri akiwa na mateso makali huko kuzimu, akainua macho yake. Hai. Mimi najua kwamba kitu ambacho kinakuwa kigumu zaidi sana kuoza ni meno. Kuna maana meno hayakuwa yanaoza haraka, lakini macho ni siku kadhaa kidogo tu na lakini haya ya kwake yalikuwa special tuseme, sijui yalikuwa yametengenezwa kwa kitu gani ambaye yalikuwa bado haijaharibika. Ndio maana jinsi tulivyosoma Hesabu 16:33, kwa hiyo wanapenda kutuonyesha kwamba kuna watu waliotenda kosa tuseme, alafu udongo ukajifunua, watu wakaingia humo na vitu vyao vyote, wakaenda kuzimu huko waliko, yani wakiwa hai, wakafariki, wakaanza kuteswa tuseme huko. Lakini wengine watasema kwamba ya ni kweli imani, mtu anaweza kaenda kuzimu yuko hai, maana Yesu alisema tajiri mbaya alienda kuzimu na humo alikuwa hai, sijui alikuwa anaongea, alikuwa anaona. No, sio hivyo. Kuzimu jinsi wanavyowaonyesha ndugu zangu, sio chini ya udongo hapana.
Kuzimu sio chini ya udongo, hapana. Maana kuzimu ni sehemu gani? Kuzimu ni sehemu ambapo nafsi za mtu ambaye amekufa imehifadhiwa, inasubiri wakati wa hukumu. Kuzimu sio sehemu ambapo wanawaambia kwamba unapoenda moja kwa moja unaanza kuungua. Hapana, sio hivyo. Huu kweli si ukweli, hapana. Na unapokufa na unapozikwa umeisha, hakuna kumbukumbu lolote tena, huwezi kuwa na ufahamu wowote. Hayo tunayathibitisha. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 hadi 6. Kitabu cha Mhubiri 9:5 hadi 6 inasema, maana walio hai hujua ya kwamba watakufa. Ni kweli tuko hai bado tunajua tutakufa, si ndio ndugu zangu? Hiyo ni kawaida, ni kweli. Lakini wafu, yani wafu ni nani? Ni watu ambao tayari wameshafariki, lakini wafu hawajui chochote. Sasa huyu tajiri amekufa, yeye bado angali anajua tu kwamba Abrahamu yuko wapi, Lazaro yuko kwenye kifua ucho, sijui anafanya namna gani, oh nateseka huku, bado ungali unajua tu. Maana walio hai hujua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui chochote, hawana tuzo tena, hata kumbukumbu lao limesahauliwa kabisa. Upendo wao, chuki zao na tamaa zao, vyote vimetoweka pamoja nao, na wala hawatashiriki chochote hapa duniani. Hacho maandiko ambayo tunasoma Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10. Mhubiri 9:10 inasema, kila unachotaka kufanya kifanye kwa nguvu zako zote, maana hakuna kazi wala wazo kufikiri wala maarifa yoyote wala hekima huko kuzimu unakokwenda. Maandiko yako wazi. Kwa nini unapenda kutuandikia mambo ambayo hayana hata? Haya ni maandiko ambayo yako ndani ya Biblia. Hakuna wazo, hakuna fikra, yani kumbukumbu zote ulizokuwa nazo zote, hakuna chochote, yani umelala. Ndio maana yake, yani hauna ufahamu wowote. Maana yake mtu akifa mwili wake unazikwa ndani ya udongo, nafsi yake inapelekwa huko ambapo wanaita kuzimu, lakini sio ndani ya udongo. Na hiyo nafsi haina kumbukumbu yoyote, haina fikra, imelala kweli kweli, kama vile haujawahi kuwepo tu. Hiyo ndio maana yake. Inasubiri nini? Wakati wa mwisho wa hukumu. Sio kwamba unakufa sasa hivi unaanza kuteswa. Ni tuchukue kwanza mfano, tuingie katika hayo mawazo yao ya kusema kwamba mtu akifa katika dhambi anaanza kuungua. Tuingie katika hayo mafikra yao. Ikiwa huyu mtu anakufa na anaanza kuungua, ni nani atakuwa anamuunguza? Wengine watasema kwamba ni shetani na demons ndio watakuwa wanamuunguza. Wamepewa kazi nzuri eh? Yaani wao ndio watakuwa wanaunguza sasa watu. Haya, huyu Mungu ni Mungu wa haki kweli kweli. Shetani ambaye ndio wa kwanza kutenda dhambi, ambaye amesababisha sisi sote tuingie katika hayo mambo ambayo si mazuri. Mtu anakufa katika dhambi kwa sababu amedanganywa na huyo shetani ambaye ameleta uasi. Tena shetani huko chini tena kwa gisi wanavyosema kuzimu, yeye tena ndiye anayeanza tena kutesa watu. Na Mungu anaona tu, anaona kwamba ni kawaida. Wewe mtu ambaye umekuja kuteswa, kudanganywa, tena ni shetani na malaika zake na demons ndio zinaanza tena kukufanyia mambo ambayo si mazuri, wewe ambaye umedanganywa. Na yeye shetani yuko tu huru, hana tatizo. Hiyo ni haki. Ingelikuwa kwamba kuzimu watu wanakufa katika dhambi na kuteswa, ni Mungu mwenyewe ndiye anayetakiwa kutesa watu, tuseme hivyo. Lakini hiyo sio haki. Maana ikiwa mtu anaanza kuteswa wakati huu, kuna umuhimu gani tena baadaye kuwepo tena hukumu?
Maana ukianza kuteswa wakati huu ina maana kwamba tayari umeshahukumiwa. Kweli utaanza kuhukumiwa, utaanza kuteswa tuseme, na hukumu bado haijakuwepo kweli kweli. Lazima kwanza uhukumiwe, alafu sasa ikiwa unaonekana una makosa ndipo uanze kuteswa sasa. Hiyo ndio mantiki. Lakini hauwezi anza kuhukumiwa, uanze kuteswa kabla ya hukumu. Hilo halikuwagi ndugu zangu, tumieni busara tu. Hivi wamekufikiria labda umefanya kitu ambacho si kizuri, hawajakuwa na udhibitisho wowote. Kwa mfano, wanaanza kukuadhibu tu na hawajajua kweli kweli ukweli uko wapi. Lazima wakuoji wajue kweli kweli ni ukweli aweza hapana, na baadaye sasa unafanya nini? Unaanza kuadhibiwa. Hiyo ndio mantiki. Shetani bado yuko huru, demons ziko zinasumbua watu, malaika walioanguka wapo wanatusumbua kila wakati. Sasa wewe kwa sababu umeiba supu ya mama, umekufa katika hiyo dhambi, tayari unaanza kuungua kwa sababu umeiba tu kanyama jikoni. Umemwambia mtu, hey, nenda kule wewe angalia hiki, hey, na kile, unakufa tayari unaanza kuteswa. Lakini shetani yeye bado anajivinjari tu, yuko huru, anatangatanga. Hey, Ayubu yuko wapi? Hey, nilimwona Ayubu tena anaongea na Mungu eh. Nimeona mtu wangu, umemwona mtu wangu eh, usimguse, hakuna tatizo. Wanaongea na Mungu, yuko tu, na wewe umekufa tu kwa sababu umedanganywa, unaanza kuungua. Alafu tena baadaye wanawaambia kwamba baada ya mwisho tena kutakuwa hukumu. Sasa utahukumiwa kitu kingine kipi na tayari hukumu yako imeshaanza pale kote? Ndio maana mimi nauliza kila wakati, ikiwa ni moto ambao unaungua, ndugu yangu, utatolewa tena ndani ya moto, wanakupuluzia maji ili kwamba moto uzimike, alafu unapelekwa kwenye hukumu, alafu ukionekana unakosa kweli kweli tena ndio moto tena unaanza. Hamuoni kwamba mambo hayako sawa? Hamuoni kwamba haina hata umuhimu? Haya ndio mambo ambayo wameweka ndani ya Biblia. Lengo ni moja tu, kuwaogopesha msitoke katika hizo dini zao ambazo wamekuja kudanganya. Ndio mambo ambayo wameweka haya. Haki sio hiyo. Chanzo mtu aliyeanza yani hata mkisoma tutafika kwenye hilo andiko, Shetani ambaye alikuwa wa kwanza, yeye ndio atakuwa wa kwanza kupata adhabu, na wengine wote wanafuata nyuma. Sasa sio kwamba wewe ambao umekuja kudanganywa kwa sasa hivi kwa sababu tu ya kitu kadogo ambapo umefanya umekufa hivyo, unaanza kuungua tu na yeye yuko pa acha haya. Hiyo sio haki, sio hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo kila unachotaka kufanya kifanye kwa nguvu zako zote, maana hakuna kazi wala wazo wala maarifa wala hekima huko kuzimu unakokwenda. Mtu anapokufa hana ufahamu, labda ikiwa umekufa katika kweli ya neno lake Luba Tete, utakuwa na ufahamu, hata nafsi yako itakuwa na ufahamu sehemu ambayo ipo, ambayo imechungwa. Hilo inajulikana kwa sisi ambao tunaamini ukweli huu wa neno lake Luba Tete, hatuna wasiwasi na hilo. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 6 mstari wa 5. Zaburi 6:5 inasema, huko kwa wafu hakuna anayekukumbuka. Kukumbuka nani? Mungu. Huko kwa wafu hakuna anayekukumbuka. Huko kuzimu ni nani awezaye kukusifu? Alama ya kuuliza. Sasa inakuwaje katika kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 24, huyo tajiri anasema, basi akaita kwa sauti, Babu Abrahamu, nionee huruma. Hiyo fikra ilikutoka wapi? Hayo mawazo. Yuko kuzimu anamuona Abrahamu kwa mbali namna gani? Maana Lazaro yeye alikufa, malaika wakamchukua na kumpeleka kwenye kifua cha Abrahamu. Tajiri akafa akazikwa. Sasa yuko huko kuzimu, anafungua macho, anainua macho, anamuona Abrahamu na Lazaro. Sasa Abrahamu na Lazaro walikuwa katika kipimo gani? Ndio maana nimesema yeye yuko ndani ya udongo. Ina maana kwamba Abrahamu na Lazaro hawako katika udongo, hapana. Sasa walionana namna gani? Aliwaona namna gani? Wengine watasema ya mambo ya Mungu hayachunguziki, inawezekana tu. No, tutumie busara, tutumie akili. Alimuona namna gani?
Tunaendelea kusoma Luka sura yake ya 16. Basi akaita kwa sauti, Babu Abrahamu, nionee huruma, umtume Lazaro angalau achovye ncha ya kidole chake katika maji, au burudishe ulimi wangu, maana inateseka mno katika moto huu. Au burudishe ulimi, eh? Ulimi gani? Ulimi gani? Ulimi wa nafsi, ulimi wa roho, ulimi gani? Ulimi ulikuwa bado hujaoza tu. Ina maana kwamba kuzimu aweza katika mambo ya kiroho watu wanakunywa maji. Na hayo maji haombi kwamba kikombe aweza bakuli ya maji, tone tu tap, aje kumwekea kwenye ulimi mna hivyo tu, alafu baadaye inakuwa namna gani? Lazaro atoke kule, kwa sababu yeye hayuko kuzimu, yuko katika paradiso, aweza katika sehemu ambayo ni nzuri, kwa sababu tayari ameshaokolewa tuseme. Atoke kule tu na maji kwenye kidole tu chu chu chu, anatoka huko nani paradiso tuseme, anadumbukia ndani ya udongo kuzimu. Fungua kinywa. Katone ta. Okay. Tena narudi tena mimi. Huu ni mchezo ambao wametuwekea kama vile watoto. Kama vile ni mambo ambayo hayaeleweki. Kwani kuna wakati ambapo nasoma, lakini kuna mara kama vile ni kama najihisi kabisa siko sawa, mara mambo anayoyasoma ni kama vile yananitusi pia, yani hayana hata umuhimu kuwepo. Yaani unasoma hauna hata furaha ya kuendelea kusoma, lakini unalazimika kusoma tu. Maana mambo ambayo yapo hayaeleweki ndugu zangu, hayana umuhimu. Basi akaita kwa sauti, Babu Abrahamu. Yani hadi kwenye ulimwengu wa kiroho bado anaitwa Babu Abrahamu tu. Hawezi kuwa na jina lingine hapana. Maana basi akaita kwa sauti, Babu Abrahamu, nionee huruma, umtume Lazaro angalau achovye ncha ya kidole chake katika maji. Maji gani? Kulikuwa mto, aiza ziwa. Ni ziwa Victoria. Ndio ataenda kufanya hivi, anakuja na maji. Au burudishi ulimi wangu, maana nateseka mno katika moto huu. Mnaona? Hayo ndio mambo ambayo hao wanaojiita mapasto aiza wachungaji, manabii wanakuja kuambia waumini wao. Mnaona tajiri anateseka katika moto wa kuzimu. Moto wa kuzimu. Na sauti za wewe unapaswa kabisa kutenda, yani utoe sehemu yako ya 10. Unaona? Maana ukikosa kuleta sehemu ya 10 unamwibia Mungu, na hivyo utaenda kuungua katika moto wa jehanamu. Haleluya, amena. Haleluya, amena wapi? Hawana hata aibu. Watakapo kwenye mikesha ya maombi, hey, Mungu amesema hivi, fanya hivi. Usisubutu kuacha kanisa lako, ukiacha utaenda kukufa. Ukifa tu brrr, unaenda kuungua. Unaona tajiri anateseka katika moto wa jehanamu, watu wanaogopa po. Hili ndio lengo la ile andiko, ikiwa mjui. Na kuna upande mwingine ambao mtaenda kuona wa ile andiko, kwa nini limo ndani. Unasikia jinsi nasema, yeye tunasikia ndiyo pastor, mchungaji wangu amesema, ndiyo, amina Bwana, na kuamini kabisa mchungaji wangu, na unasema ni ukweli pastor. Unaogopa taka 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 kwamba mchungaji amesema. Ndio maana tunaposema hapa kwamba Yesu ni wa uongo, iye wataenda kuungua, wataungua. Utaenda kuungua kuzimu. Nani ataungua kuzimu? Yeah. Kitabu cha Luka sura yake ya 16 24, sasa kwenye mstari wa 24. Lakini tutasoma ila tunajua kwamba ni uongo ambao tunaenda kusoma hapa. Mwende mnajua hivi. 24 inasema, Baba Abrahamu nionee huruma. Anasema Baba Abrahamu nionee huruma. Yaani imeshaonekana kwamba Abrahamu sasa ndio Mungu sasa. Yeye ndio muamuzi wa kila kitu. Yaani Abrahamu watu wote lazima wamtegemee Abrahamu sasa. Adamu kwa sababu alikula tunda. Ni Abrahamu sasa ndio wa muhimu. Wengine wote yani ni Abrahamu tu. Musa alisababisha watoto wa Israeli kule, yeye akakufa kule kwenye mlima kule. Ni Musa kule. Elia alipaa, Enoki alipaa, bo hatuna no.
Abrahamu. Yaani Abrahamu ndio mwamuzi kule. Nionee huruma, yeye ndio Mungu sasa amekuwa kwamba no. No. Kwa hiyo tajiri bado anatambua yuko kuzimu kwa mujibu wao ndani ya udongo, bado anatambua tu kwamba Abrahamu, kwa sababu Abrahamu anawakilisha Mungu tuseme, yaani anawakilisha mtumishi wa Mungu, na ikiwa ni mtumishi wa Mungu anatumikia Mungu. Yaani bado angali na mawazo kuhusiana na Mungu huyu tajiri tu, bado yuko na mawazo kuhusiana na Mungu. Lakini tumeona kwamba kitabu cha Zaburi 6 tumesoma 5, huko kwa wafu hakuna anayekukumbuka, hakuna anayemkumbuka Mungu. Lakini tajiri bado angali anamkumbuka tu Mungu. Kwa hiyo ikiwa huwezi kukumbukwa huko kuzimu, huwezi hata kumkumbuka mtu mwingine. Yaani ufahamu huu hauna. Ndivyo tulivyosoma katika maandiko mbalimbali kwamba hauwezi kuwa, unapokuwa huko kuzimu hakuna fikra. Sasa tuangalie kabla tujashuka tena na mstari huo, twende kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 17. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 17. Hapa ni baada ya hukumu. Hapa ni baada ya hukumu. Inasema hivi: aliye na masikio basi na asikie yale Roho anayoiambia makanisa. Mshindi nitampa ile mana iliyofichika. Nitampa pia jiwe jeupe lililoandikwa kwa jina jipya ambalo hakuna mtu aliyelijua isipokuwa tu wale wanalolipokea. Kwa hiyo kimantiki, kwa nini nimechukua hivi ili andiko? Kwa sababu Abrahamu ameshakufa, lakini tunajua kwamba ameokolewa. Kikawaida angelikuwa na jina lingine, maana Abrahamu ni jina ambalo aliitwa hapa katika ulimwengu huu, na anapookolewa anatakiwa apate jina lingine jipya, bali tunamuona huyo bado angali muita au babu wa Abrahamu. Kwa hiyo jina lake lingali lile lile tu, alijabadilika. Kikawaida anatakiwa awe na jina lingine tayari. Unaona ndugu zangu? Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba Biblia imeandikwa, sio mtu mmoja ambaye aliandika. Yaani kila mtu alikuja na mawazo yake. Ah, mimi nafikiri hivi. No, wewe hujaelewa vizuri, wanaandika. Kila mtu anaandika tafsiri yake anaweka. Ah, mimi nafikiri hivi tu. Na mengine amewekwa tu kimakusudi. Na hao wanaokuja kubadilisha maandiko ya watu weusi ni wazungu na damu mchanganyiko ambao wanakuja, wanakaa chini, wote wako pale. Wewe unaonaje mimi nitaweka hivi? Yaani vitu weusi hawana akili, tutaandika tu vita. Wakisoma tu Mungu hapo watasema amen tu, haleluya. Wekeni hivyo. Na meno ya kuoza wanaandika, wanabadilisha. Na mtu mweusi anakuja kuona kwale, ameandikwa Mungu aiza Yesu, wote wanakuwa na woga. Yaani kweli ni maandiko. Biblia haina kosa, haina mkanganyiko, haina mkanganyiko wa kitu gani? Wanaandika kimakusudi maana wanajua kwamba mweusi unaposema tu Mungu tu basi, unaposema tu Yesu basi umeshika. Unafikiri hawana akili? Walijua hilo. Ndio maana wakaweka weka mambo yao tu ya jaijai humu tu, weusi watakubali tu. Lakini hadi muda huu, hadi tajiri amekufa, hatujaona kosa lake ambalo amelifanya hapa. Ila tunaendelea. Tunaendelea. Tunaendelea, tunaendelea. Kwa hiyo mnakuja kuona kwamba haya mambo ambayo wanaandika ndani ya Luka 16 hayana umuhimu kuwepo. Hayana umuhimu kuwepo. Kumrazi kwanza. Hayana umuhimu kuwepo. Hayana umuhimu kuwepo ndugu zangu. Yes. Kuna jambo ambalo natengeneza vizuri. Yes. Hayana umuhimu kuwepo. Sasa kuna mambo ambayo ukiyaona kweli kweli unasema no. Na hizi ndio historia ambazo pia walikuja kutuambia kuhusiana kwa mfano na huyu Yesu wao ambao wanasema kwamba tena ni Emmanuel. Lakini unapoangalia historia vizuri kuhusiana na huyu Emmanuel, hana uhusiano wowote na huyu anayeita Yesu. Kuna mara kwamba huyu Isaya amesema kwamba mtoto bikira atachukua mimba, atazaa mtoto, na huyu mtoto ataitwa nani? Ataitwa Emmanuel. Maana yake Mungu pamoja nasi.
Malaika anakuja kule kumuona sijui Mariamu, utazaa mtoto, huyu mtoto ataitwa Yesu. Ikiwa Isaya anaongelea kuhusiana na Emmanuel kwamba ndio huyu mtoto atazaliwa, malaika naye anakuja na historia nyingine, hey, hata kuwa Emmanuel ataitwa Yesu. Sasa Yesu anakuja kuzaliwa tena baadaye akaitwa jina la Yesu. Tena hapo chini wakasema ili kwamba litimie lile andiko la unabii ambalo limeongelewa nani? Na Isaya. Sasa kwa nini mtoto hakupewa jina la Yesu? Hatuna haja ya huko, kwa sababu ni ujanja ambao waliofanya, ni wakoloni ambao walifika barani Afrika, wabaguzi wa hali ya juu wa rangi, wakachukua historia ya watu weusi, historia ya Kristo wetu wa kweli ambaye alikuwa mweusi, Jokisabe. Mnaona hapa Jokisabe. Wakachukua historia yake wakabadilisha, wakafanya kama jinsi walivyopenda, wakaleta. Ni historia yetu, yes, ambao walikuta weusi wengine ambao walikuwa tayari wamesha hasi, wameshaibadilisha, maana walianza kubadilisha jina la Jokisabe ili ambayo mnaliona hapa, wakalibadilisha. Ni weusi ndio walikuwa wa kwanza kubadilisha maandiko yetu sisi watu weusi. Wakamuita kwamba sio Jokisabe, wakaanza kumuita Jeki. Ndivyo walivyoanza kubadilisha jina la Jokisabe, wakaanza kumuita Jeki, Jeki la Njambe Enono, ndivyo walivyoanza kumuita. Na kwa nini? Ni weusi wale ambao walikuwa wakitembea nje na ukweli wa neno lake Luba Titi, walikuwa wanakerwa. Ni kama wakati huu wanaposikia Zulula 100 wanahuzunika hadi wanaanza kumuita majina mengine. Hey, huyu Zulu, wengine wanasema Zurura au Zugulu, wanabadilisha maneno kama jinsi wanavyopenda, kwa sababu wanakerwa na kile ambacho kimekuja. Na ndivyo walivyofanya hata kwa Jokisabe, Kristo wa kweli. Lakini kwa wakati huu hawataweza tena, maana ufalme huu hautobomoka kamwe, hata wafanye kitu gani. Hakuna nguvu, hata shetani mudima bobero mbali, malaika walioanguka, demons za kila aina, za kike na za kiume, za kila viwango, hawana uwezo wa kuzuia ukweli, hata wafanye nini. Kwa hiyo ndugu zangu, msiwe na wasiwasi, msiwe na woga. Sio ile historia kwamba oh, Kristo kweli Jokisabe walimuua, ni kweli, na waliomuua sio weusi, walikuwa ni wazungu na damu mchanganyiko, lakini tunajua kilichotendeka baadaye. Ila ukweli huu ambao sasa mzaliwa wa pili amekuja nao, mdogo wake, yote ni mambo ya unabii. Sote tunaishi katika kipindi cha unabii, ndugu zangu, na wewe uliye pale na mimi tunatimiza unabii ambao ulikuwa tayari umeshatabiriwa na manabii wale ambao mnajua ndani ya Biblia wamebadilishwa majina yao. Ndio mambo ambayo tunayafanya kwa wakati huu. Kwa hiyo mtasikia wale ambao watakubali ukweli, wengine watasengenya, watawatusi kwamba mmechanganyikiwa, nyinyi ni watu wa Freemason. Tumeasikia mengi, ni kweli. Hiyo ni kawaida, lazima, kwa sababu ikiwa kitu ni kipya lazima watu wahoje maswali mengi. Lakini walipopewa huyu Yesu hakuna maswali ambayo walioji, kwa sababu ni uongo. Lakini ukweli lazima watu watashakia, watauliza mambo mengi, watakusema nyinyi mmekuja na imani lingine. Sasa huyu Roba ndio nani? Hatujawahi kusikia hilo jina. Mtasikia namna gani? Si mambo yalibadilishwa. Sasa mtajua Roba ni nani na mambo yalibadilishwa. Eh? Wewe unaona kwamba Mungu ana majina karibu yote. Anaitwa Yehova, Elohim, El Shaddai. Majina yanabadilika kama vile mpunga. Ni kitu gani? Ambaye unaita kwamba ni muumba wako aitwe huku anaitwa jina fulani, kule anaitwa jina fulani, kule anaitwa jina fulani. Lakini wewe uko pale, mimi niko hapa naitwa Imani. Napoenda sehemu zote naitwa tu Imani. Hawatabadilisha jina langu. Na kila Mungu wenu chaka chaka chaka, kila mtu anabadilisha. Hana jina kamili. Mimi nasema naongea lugha fulani, kwa hiyo Mungu wangu anaitwa jina la lugha yangu. Ni demons ambazo watu wanaabudu bila hata kujua. Muumba wa kweli ni Luba pekee. Ni jina ambalo ni kigeni kwa watu, wanasema kwamba Luba njoo nini tena, unatuletea miungu ya ajabu ajabu. No, Luba si Mungu. No, Luba ni muumba. Mungu na muumba ni vitu viwili tofauti. Wewe ni Mungu ambaye uko pale, ambaye umepoteza njia yako, umeanguka bu, unatakiwa kuamka tu, uchukue uungu wako kama awali. Kitabu cha Zaburi kinasema hivi, mimi nimesema nyinyi ni miungu, wana wa aliye juu, lakini mmekufa kama wanadamu. Wanadamu ni nani? Ni wazungu na damu mchanganyiko. Mtu mweusi hakuumbwa kwa sababu ya kufa hapa. Ndio maana walikuwa wakifanya hata miaka na miaka, asingelianguka moto, nani angekufa? Hata mmoja. Ndio maana walikuwa wanafanya miaka na 900, Enoki 700, wengine Lakini kwa wakati huu umeshakuwa na miaka 80, ushakuwa mzee, unaweza kutembea kwa fimbo tik, tik, kwa sababu ya anguko. Lakini tumepata tena neema nyingine ambayo itatufanya sisi tusife. Tutakufa, tunaweza tukafa kimwili, lakini kiroho tupo, tunaendelea. Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu ndugu zangu. Sasa tukirudia kwenye mada yetu, kwenye tema yetu, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 17 inasema, nitampa pia jiwe jeupe lililoandikwa jina jipya. Huu unabii au kutabiriwa wakati huu ulitabiriwa tangu awali. Hata kitabu cha Isaya sura yake ya 65 mstari wa 15 inasema hivyo pia kuhusiana na unabii wa mtu kupewa jina jipya ikiwa ameokolewa, ambapo inasema wale niliowachagua nitawapa jina jipya. Kwa hiyo nilikuwa nasemea kuhusiana na huyu Abrahamu ambao bado anaitwa tu Abrahamu, babu Abrahamu, nionee huruma. Tunashuka sasa kwenye Luka sura ya 16 mstari wa 25. Sasa tunarudi kwenye tema yetu, mstari wa 25 inasema, lakini Abrahamu akamjibu. Maana 24 tumeona kwamba ameomba Abrahamu, oh, nisaidie, nionee huruma. Abrahamu sasa lazima sasa atajibu, sasa atasema, lakini Abrahamu akamjibu, kumbuka mwanangu kwamba ulipokea mema yako katika maisha, naye Lazaro akapokea mabaya. Sasa lakini yeye anatulizwa, nawe unateswa. Anateswa na nini? Amefanya kitu gani? Kitu gani ambacho huyu tajiri amefanya ili ateswe? Alifanya nini? Kwa sababu alikula vizuri tu. Huyo ni wivu. Amevaa vizuri, alikuwa na nyumba nzuri, na Lazaro alikuwa na njaa, hakuomba chakula. Labda angelimuomba sema, ah, Lazaro unapenda chakula, hakuna shida, acha ni Waida msaidie huyo. Labda angefanya hivyo, aliomba. Alikuwa anatamani tu. Sasa ikiwa unatamani, sasa nani atajua kenye unatamani? Unaongea. Utabaki baki unatamani tu, unaongea kile unapenda. Hey, mambo yako tu rahisi. Usibaki kutamani tamani, ongea. Sasa anakuja kufa au kwamba ora nani tajiri ameenda kuungua, anateseka. Anateseka, alifanya kitu gani? Kwa sababu alikuwa ni tajiri. Haiko hivyo ndugu zangu, tuamke. Kitabu cha Isaya 38:14 inasema, Isaya 38:14 inasema, huko kuzimu mtu hawezi kukushukuru wewe, waliokufa hawawezi kukushukuru wewe, wala washukao huko shimoni hawawezi tena kutumainia uaminifu wako. Tofauti na namna tajiri wanavyomwambia katika kitabu cha Luka sura ya 16:25, jinsi Abrahamu anavyosema. Bado tajiri alikuwa anategemea uaminifu wa Mungu kupitia Abrahamu. Lakini Isaya anasema hapana, maana ukifa hawezi kutegemea tena uaminifu wowote. Yaani kila kitu kimeisha, kila kitu kimemalizika. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10, Mhubiri 9:10 inasema, kila unachotaka kufanya kifanye kwa nguvu zako zote, maana hakuna kazi, ila andiko tumelisoma, wala wazo wala maarifa wala hekima huko kuzimu unakokwenda. Kwa hiyo hakuna mateso kuzimu, jinsi wanavyowaambia. Hakuna chochote. Hakuna chochote. Tunashuka mstari wa 26. Luka 16:26. Akasema licha ya hayo, ndio Abrahamu anaendelea kuongea, kati yetu na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wanaotaka kuja kwenu kutoka huku wasiweze, na wanaotaka kutoka kwenu kuja kwetu wasiweze. Yaani kumewekwa shimo kati ya watu walio paradiso na walio kuzimu. Na lengo la hilo kwa sababu ya nini? Ni Mungu aliyeweka sasa hilo, kwa sababu kuna wakati ambapo Msikilize vizuri, kwa kuna tafsiri nzuri ya Kifaransa ambayo imeongea vizuri, ambayo unaweza ukacheka, ambayo inaonyesha kwamba kabla hilo shimo lilikuwa bado halijawekwa. Msikilize vizuri. Sasa kuna watu ambao walikuwa wakitoka kuzimu wanaenda paradiso, na wanaotoka paradiso wanaenda kuzimu. Sasa kulingana na hilo ndio akasema Mungu Yehova akaona na sio vizuri, ndio akaweka sasa shimo ili uwe mpaka sasa kwamba walio huku chini wasiende juu na walio juu wasiende chini. Mnaona mambo ambayo wanatufanyia kama vile watoto. Kwa hiyo hilo shimo limewekwa kati ya watu walio paradiso na watu walio kuzimu, lakini wanaweza kuonana. Unamwona kwamba ndio maana nani tajiri amemwona Lazaro kwenye kifua cha Abrahamu kwa mbali, anamwangalia aha. Lakini kati yao kuna shimo, yaani hawezi kuruka, hawezi kufanya mambo mengine. No, haya mambo ni mambo ya metodolojia ya Wagiriki, hii miungu yao ya mademons, ya Zeus, ya Wazisi wengine. Haya ndio mambo ambayo walikuwa wanafanya. Maana kuna miungu ya Wagiriki ikiwa mjui, kuna huyu wanaita Zeus Wagiriki, lakini wa Roman wanamuita Jupiter. Ni mungu mmoja tu, yaani ni demons mmoja. Yeye alichukua anga. Kuna mwingine ambaye anaitwa Poseidon, yeye akachukua bahari, yani maji, yani inahusu yeye. Na kuna yule mwingine anaitwa Hades, yeye ndio alichukua huku jehanamu za kuzimu. Mnaona hicho kitu? Sasa wakafanya mipaka kwamba wewe ambaye sehemu yako ni huko anga, usitoke huko kuja kwetu, na wewe uliye nani sehemu yako ni maji, usitoke huko kuja huku kwetu kuzimu. Wakaweka mipaka. Haya ndio mambo ambayo tunayasoma ndani ya Biblia za kisasa bila watu kujua. Kutakuwa mpaka tena kati ya kuzimu na nani na paradiso, n'importe quoi. Mambo ambayo wanaongea, lakini haya ya. Kwa hiyo Abrahamu anasema kuna shimo, yani kuna mpaka ambao umewekwa na ni shimo hilo kati yao. Kwa hiyo mnakuja kuona kwamba ni mambo ambayo hayana umuhimu kuwepo ndani ya Biblia za kisasa, lakini wana lengo maalum. Kwa nini wanaweka hili andiko? Kwa nini wanafanya hivi? Sasa hii historia ambayo tumeisoma, ambayo tunaendelea kuisoma ya huyu Lazaro maskini na tajiri, ilitendeka kipindi gani? Mnajua ilitendeka wakati gani? Huyu Yesu anakuja kusema hii hadithi, mnajua ilitendeka wakati gani? Ilitendeka katika kipindi cha Musa. Yaani huyu tajiri alikufa kipindi cha Musa, hadi muda huu anaungua tu kwa mujibu wao. Ilitendeka kipindi cha Musa kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Tutaenda kuyaona, tutaenda kudhibitisha. Luka sura ya 16 tunashuka 27 hadi 31 sasa. Lakini tunaenda polepole. Luka 16 tunaenda kwenye mstari wa 27, inasema huyo aliyekuwa tajiri akasema, basi babu, na kuomba umtume, amtume nani? Lazaro, si ndio? Aende nyumbani kwa baba yangu, maana ninao ndugu watano. Huyo tajiri anasema hivyo. Kwa hiyo tajiri inaonyesha kwamba alikuwa na huruma na ndugu zake, maana kupenda kwamba ndugu zake wapate kuja katika umoto ambao yeye tayari anaupata. Hii ndio maana yake. Lakini mhubiri alionyesha na tulisoma wazi kwamba hakuna wazo, hauwezi kuwa na fikra, hauna mawazo, hauwezi kukumbuka chochote. Unaona? Hii ndio kitu ambacho tulisoma. Bali yeye tajiri anatamani kuokoa ndugu zake huku akiwa kuzimu, ana mafikra, anawaza, lakini anaungua. Ila anapenda kwamba ndugu zake wapate kuokolewa. Lakini hilo halishikiki, haliendi vizuri. Tunaendelea kusoma. Ili awahonye wasije wakaja huku kwenye mateso. Lakini Abrahamu akamwambia, ndugu zako wanao Musa na manabii, wahati wawasikilize hao. Ndio maana nimewaambia kwamba ni kitu ambacho kilitendeka kipindi cha Musa. Mnaona? Yaani ni hadithi ambayo Yesu alikuja kuchukua ambayo ilitendeka kipindi cha Musa. Ndio maana Abrahamu anamwambia kwamba hey, wako ndugu zako wewe usijali, wako na Musa kule, wewe wamsikilize Musa na manabii. Kwa hiyo ndio historia ambayo huyu Yesu amekuja kutuambia kwamba haya mambo yalitendeka huko.
Lakini unaposoma katika kitabu cha Agano la Kale hauwezi ukaona hii hadithi kwamba kulikuwa tajiri na masikini kukawa hivi. Hakuna. Lakini Yesu tu anakuja kuleta historia nyingine ambayo hatujawahi kuiona hata kwenye Agano la Kale. Ikiwa ni kitu ambacho kilitendeka katika kipindi cha Musa, lazima tungepata kwenye kitabu cha Kutoka, aidha Kumbukumbu la Torati, aidha sijui Hesabu, kipindi ambacho Musa yupo, lakini historia haipo. Ni yeye alibuni. Na tunaposema yeye alibuni, yeye hajakuwepo, lakini ni wale walioandika ndio waliobuni hivyo. Lengo ni nini? Mnaanza kuona lengo ni moja tu. Lakini yeye akasema sivyo babu Abrahamu. Amekataa. Tajiri wanaongea na Abrahamu, wako sijui walikuwa na simu. Halo, sio simu. Kwa sababu wako na shimo kati ya kuzimu na kwenye Abrahamu yupo. Lakini wanaongea. Watu wanasema ya inawezekana ni mambo ya Mungu. Okay, hakuna tatizo, tuende kwanza hivyo. Lakini yeye akasema sivyo babu Abrahamu, ila kama mtu atafufuka kutoka kwa wafu na kuwaendea watatubu. Naye Abrahamu akasema kama hawawasikilizi Musa na manabii, hawatajali hata kama mtu angefufuka kutoka kwa wafu. Hayo ndio mazungumzo ambayo Abrahamu alikuwa akiongea na huyo tajiri ambaye yuko katika udongo, ambaye yuko kuzimu, ambaye anaungua bado hivyo maumivu bado angali anaacha, angali kwanza anaongea kwanza na Abrahamu, baada ya kuongea tena na Abrahamu tena, hey, naungua, hey, naungua, hey, naungua. Naungua. Kwa hiyo yani tajiri amekufa akaenda kuzimu katika mateso, anateseka. Lazaro akafa akapeleka kwenye akachukuliwa mwili wake na malaika hadi kwenye kifua cha Abrahamu. Yani Lazaro aliingia katika paradiso tuseme ya Wakristo. Lakini yani historia hii kama jinsi ilivyoonyesha ilitendeka kipindi cha Musa katika Agano la Kale kwa mujibu wa Biblia jinsi tulivyosoma. Kwa hiyo huyu anayeitwa Yesu alikuwa bado hajaja. Haya mambo yalitendeka. Sasa yeye anakuja kutupatia historia ya mambo yaliyotendeka, lakini tunakuja kuona kwamba ni uongo mtupu. Kitabu cha Ufunuo 20, Ufunuo 20 11 hadi 12. Kitabu cha Ufunuo sura yake ya 20 mstari wa 11 hadi 12 nasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yule aketie juu yake, dunia na mbingu vikatoweka mbele ya macho yake na havikuonekana tena. Kwa nini nimechukua andiko hili? Wanamwambia hapa katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 20 kuanzia mstari wa 11, hapa wanaonyesha hukumu ya mwisho inavyoanza, ambayo Yohana aliiona namna hukumu itakavyotendeka. Maana yake kipindi cha hukumu, dunia hii ambayo tunaiona haitakuwepo. Msikilize vizuri, wakati wa hukumu dunia hii ambayo tunaiona haitakuwepo. Staarabu zote kipindi hicho hazitakuwepo. Majengo vyote vitatoweka. Ndio maana wanasema kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yule aketie juu yake, dunia na mbingu vikatoweka. Msikilize vizuri, huko ndio tunaenda kwenye hukumu. Vikatoweka. Dunia ndio hii ambayo tunakaa humu tulimo, itatoweka kwa kipindi hicho, wakati huu wa hukumu. Hiyo ni hukumu wa mwisho. Sijui kama unanielewa ndugu zangu. Lakini sisi tunaona hukumu tajiri ambayo tayari ameshaipata inatendeka katika kitabu cha Luka tayari, wakati dunia bado ipo, sote tunaishi tungali humu, lakini anaanza kuhukumiwa yeye, hukumu yake tayari imeshaanza. Lakini tunaambiwa kwamba hukumu itafanyika baada ya kila kitu. Ndio hukumu itafanyika baada ya kila kitu. Amuoni kwamba kuna mkanganyiko mkubwa tena ambao umo ndani ya maandiko. Kwenye mstari wa 12 wa Ufunuo 20 ndipo wakasema, kisha nikawaona watu wakubwa na wadogo. Msikilize vizuri, mstari wa 20. Kisha nikawaona watu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Halafu kitabu kingine, yaani kitabu cha uzima, kikafunguliwa pia. Wafu, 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 wafu wakahukumiwa. Ndipo sasa wakahukumiwa kadiri ya matendo yao kama ilivyoandikwa ndani ya vitabu hivyo. Sasa kwa hiyo hapa wanaonyesha kwamba hukumu ya kila mtu asiyetembea kulingana na neno itafanyika mwisho wa nyakati. Hata demons, mapepo wabaya, zinajua hilo. Ndio maana zilimwambia huyu anayeitwa Yesu, umekuja kututesa kabla ya wakati, kwa sababu hata demons, mapepo yanajua kwamba kuna wakati ambao watateswa, lakini sio wakati huu. Sasa inakuwa namna gani mtu aanze kuteswa kwa wakati huu na bado wakati haujafika? Mnaona ndugu zangu? Lakini tajiri anaanza kuteseka. Kwa hiyo ikiwa mnaona kwamba dunia bado ingali haijatoweka na kila kitu kipo, majengo, kila kitu kipo, bado hukumu haijaja bado, kwa sababu yote yanatakiwa kwanza kutoweka ndipo hukumu iwepo sasa. Lakini tajiri yeye ameshaanza kupata hukumu katika kitabu cha Luka, wakati Ufunuo 20:10 ndipo wanawaambia kwamba shetani atatupwa sasa katika ziwa la moto. Yeye kwanza ndiye anaanza kutupwa kulingana na Biblia za kisasa, lakini alafu kwenye mstari wa 11 12 ndio watu wengine sasa pia wanamfuata nyuma. Hii ndio haki, lakini sio wakati huu tu watu wanaungua. Nimeona, nilikuwa naota nikaona fulani fulani, mnajua fulani Michael Jackson, nilimuota kwamba anaungua, analialia, anafungwa macheni, minyororo. Kuna fulani alikuwa mtu fulani nilimuota kabisa anaungua kwa moto kabisa huko. Haya ndio mambo ambayo watu wanasikia. Hizi ndio shuhuda ambazo watu wanasema nilipelekwa na Yesu nikaenda paradiso, nikaona paradiso kuna magorofa. Wengine nilienda sijui jehanamu nikakuta watu wengi wanalia, wanafungwa minyororo. Na minyororo gani? Kamba gani? Itakuwa minyororo gani hiyo? Minyororo ambayo watu wanafungwa huko ni minyororo nini? Ya magari ni nini? Ni minyororo nini? Ya baskeli? No, watu waache kudanganya, watu wasiongee mambo ambayo wayajui. Mambo ya kiroho sio hivyo ndugu zangu. Tunaenda kumalizia sasa ndugu zangu. Tunaenda kumalizia ndugu zangu. Kwa hiyo ina maana kwamba kulingana na mujibu wa Biblia, huyo tajiri hey, hadi muda huu tunaongea hivi anaungua tu tangu kipindi cha Musa, na ni miaka kadhaa. Huyo Mungu hana hata huruma hadi hey. Kwa hiyo sio tu huyu tajiri, awatuambie kuhusiana na nani. Hakuna mtu ambaye anasema kwamba ameona Adamu. Adamu alikula tunda na Eva walikula tunda, walikufa. Ina maana nao pia wanaungua, si ndio? Kwa mujibu wao nao pia wanaungua hadi muda huu. Tajiri naye pia mpaka hivi hivi tunaongea hapa hivi anafanya hey, hey, hey. Ana ndugu zangu, no, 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 no. Msikubali ujinga ambao umekuja kutuandikia ambao una hata umuhimu kuwepo ndani ya Biblia za kisasa. Msikubali kila kitu tu hivyo hivyo, chunguzeni tu. Kwa hiyo watu watahukumiwa baada ya shetani yeye kwanza kuanza. Yeye ndio atakuwa wa kwanza kabisa, anapata adhabu ambayo ni kubwa kweli kweli. Yeye kwanza, malaika walioanguka na demons boom, wanatupwa katika sehemu ambayo siwezi nikasema sasa hivi. Wao watakuwa wa kwanza hapo. Alafu hukumu itatendeka namna gani? Mbona mnaogopa? Mnaogopa kitu gani ndugu zangu? Hukumu itatendeka namna gani? Neno likiruhusu utakuja na hiyo mada baada wakati mwingine, ili msiogope. Hamna haja ya kuogopa, hamna haja ya kuogopa ndugu zangu. Nitawapatia tu ndondoo kidogo tu, kidogo tu kuhusiana na hukumu, kidogo tu lakini msiulize sana hizo swali huko baadaye hey, bana nini, kidogo tu. Maandiko yanasema kwamba siku za mwisho kwenye hukumu, huyu Yesu, sijui Yesu kwanza, na Yesu ndio atahukumu kwa mujibu wa Biblia. Ataweka kwenye mkono wa kulia kondoo na mkono wa kushoto mbuzi. Ndivyo mnavyosoma hivi, kondoo na mbuzi.
Yaani watu wanachukuliwa kama kondoo na mbuzi. Okay. Kondoo ndio wale ambao wamefanya mazuri kulingana na Biblia ya kisasa, na mbuzi ndio wale ambao wamefanya vibaya. Ina maana kwamba mbuzi ni mbaya? Sisi tunakula nyama ya mbuzi ni tamu ndugu zangu. Bo, hakuna shida, hatuko hapo. Hao ndio wamefanya mabaya. Sasa huyo Yesu atasema kwamba oh, nyinyi mlio kwenye mkono wangu wa kulia ambao ni kondoo, ingieni katika ufalme wangu, na nyinyi ambao ni mbuzi, ondokeni huko. Wanaweza kutupwa kwenye moto huko, wanafanywa hivi. Sasa swali ambalo nawauliza ndugu zangu, hao walio kwenye mkono wa kulia ni akina nani? Hao walio kwenye mkono wa kulia, hizo kondoo ni akina nani? Nyote mtanijibu hapo kwamba ni wale ambao waliokuwa wakitembea kulingana na ukweli, lakini nawaambia sio kweli. Narudilia, Yesu ana mikono miwili, ana wa kulia na wa kushoto. Kuna kondoo, kuna mbuzi. Kikawaida ni kwamba mkono wa kulia ni kondoo, wale waliotenda mazuri kulingana na Biblia. Mkono wa kushoto ni wale ambao hawakuwa kulingana na ukweli. Hawa wataambiwa ingieni katika ufalme wangu, na hawa wataambiwa kwamba siwajui, wataenda kungu. Sasa swali narudia, hao ambao waliokuwa kwenye mkono wa kulia ambao ni kondoo ni akina nani? Kwa mujibu wa watu wote watasema kwamba ni wale waliokuwa wakitembea kulingana na ukweli, lakini mimi nasema si kweli. Kwa nini? Kwa sababu wakati wanapokuwa kwenye hukumu, watu waliokuwa wakitembea kulingana na ukweli hawatapita kwenye hukumu. Unaona hicho kitu? Wanaotembea kulingana na ukweli hawapiti kwenye hukumu. Ndio maana nawaambia kwamba msiogope, msikilize kwa makini kwa haya ambayo nitasema. Yeyote ambaye anatembea kulingana na ukweli hatapita kwenye hukumu. Hata ndani ya Biblia imeandikwa hivyo hivyo. Unayetembea katika ukweli hauna haja ya kupita kwenye hicho kiti cha hukumu. Wewe utasubiri tu thawabu ya kile ambacho umekifanya kulingana na ukweli. Hao hawaongelewi hapo kwa hao watu wawili. Sasa hao walio kwenye mkono wa kulia na wa kushoto ni akina nani? Ni wale watu ambao sasa wao wataokolewa sio kwa imani, hapana, bali kwa ajili ya matendo walioyatenda. Yaani ndio kutakuwa balance kwa watu, kutakuwa balance. Au wataangaliwa mambo ambao walikuwa watu ambao wasio katika ukweli, lakini kuna matendo, baadhi ya matendo ambao waliyatenda ambayo yatapimwa. Ikiwa inaonekana kwamba dhambi ni nyingi ambazo walizotenda kuliko matendo ambayo walioyatenda katika hali hii, ingawa wako katika ukweli, hapo wanaenda kuhukumiwa. Ikiwa matendo yao yatakuwa mengi kuliko dhambi, ndio hao ambao wataingia katika ufalme. Ndio maana watauliza, ndio maana Kristo atasema, nilikuwa na njaa mkanipa chakula. Luba. Nilikosa mavazi mkanivika. Watauliza, ni wakati gani ambao tulifanya hivyo? Unapofanyia hao wadogo zangu unanifanyia mimi. Hamwezi mkaona haya yote. Hao ndio watu ambao hawataokolewa kwa sababu ya imani hili la neno la Luba. Ndio maana nawaambia kwamba wengine walikufa bila kujua ukweli huu, watafanyiwa namna gani? Walikufa katika hizo dini, hawajui ukweli ambao tunaongea kwa siku ya leo. Watafanywa namna gani? Balance matendo ambao waliyatenda, mabaya yakiwa mengi. Nasimamia hapo ili kwamba nisiingie katika hali zingine, ila napenda kuambia kwamba hamna haja ya kuogopa ndugu zangu. Hukumu ambayo itahukumiwa watu, nyinyi watu weusi, ndugu zangu, hivi mnafikiri hukumu yetu itafanyiwa namna gani? Mnafikiri ni malaika ndio watatuhukumu? Kwa wale, nasema kwa wale ambao wasio katika ukweli. Sisi ambao tuko katika ukweli na tunakufa katika ukweli, hatuna haja ya kupita kwenye hukumu. Nauliza kwa wale weusi wasiokubali kweli hii, wewe mnafikiri watahukumiwa na kina nani? Na malaika? Sasa Yesu.
Wanavyosema Yesu hajawahi kuwepo. Kristo ndio kisabe. Sasa mzaliwa wa pili ndio watahukumu. Watu weusi wote ambao hawakutembea kulingana na ukweli wa neno la Luba watahukumiwa na ndugu zao watu weusi. Ndio maana ndani ya Biblia wanasema kwamba taifa la wana 12, wana 12 wa Yakobo watasimama kuwahukumu makabila ya 12. Maana yake ni kitu gani? Yaani ni wale ambao walitembea kulingana na ukweli. Nitasema mfano wakina Musa ambaye ni Busi, kina Be de Kwesi ambaye ni Elia na wengine wengi ambao mnajua ni manabii weusi. Hao ndio watahukumu watu weusi wasiotembea katika ukweli wa neno. Wamepewa hilo jukumu la kuhukumu weusi wenzao. Lakini ni wazungu na damu mchanganyiko, hao ndio watapita kwenye hukumu ya roho za agizo kuu la viti, malaika ambao ni weusi. Na sababu ipo, sio ubaguzi, hapana, ni kuna sababu. Na hiyo sababu Luba kiruhusu tutaongea kwenye kipindi hicho, Luba kiruhusu tutaongea. Ndio maana nawaambia msiogope, tutembee kulingana na ukweli tu, hatuna haja ya kuogopa. Hilo ndio jambo ambalo ni muhimu ndugu zangu. Sasa lengo la andiko hili kuwa ndani ya Biblia ni nini? Ili nimalizie. Lengo ni lipi? Wanapenda kuambia kwamba ukiwa tajiri huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndivyo wanavyopenda kuambia. Yaani mchukie utajiri. Kwamba mchukie utajiri. Ndio maana mtawaona hawa wanaoita Wakristo wengi ni masikini, kwa sababu wanaambiwa kwamba ukiwa tajiri hauwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Unatakiwa kutoa mali zako zote upeleke kwa masikini ili kwamba uingie katika ufalme wa Mungu. Sasa ikiwa wewe ni tajiri, unachukua mali zako zote unawapatia masikini, je, na wewe hautabaki masikini? Na narudilia, wewe ni tajiri, wanakuambia kwamba mali zako zote uwapatie masikini. Sasa unapotoa mali zako zote unapatia masikini, wewe unabaki na kitu gani? Si unabaki masikini? Sasa hapo ndipo unaweza ukaingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wanapenda watu weusi wachukue, yani wachukie, wasipende kuwa matajiri, wafe. Yaani kwao kwamba unapokuwa masikini wewe ndio mtu mzuri ambao unatakiwa kuingia katika ufalme wa Mungu. Huu ni uongo mtupu. Kadiri unavyokuwa tajiri na kadiri unavyoendelea zaidi sana kiroho, ikiwa wewe unaamini kweli ya neno la Luba, kadiri unavyokuwa tajiri katika ukweli huu, na ndivyo unaendelea zaidi sana kiroho. Ndio maana mliona Ayubu ambaye wanaita Ayubu Temusea, alikuwa tajiri kweli kweli kulingana na ukweli, hadi shetani ndiye aliyekuja kumjaribu. Malaika walioanguka hata level hiyo hawezi. Demons hazikuwa na uwezo wa kwenda kumjaribu Ayubu yule mnayeita kwamba alikuwa anajishirita shirita. Na historia hii ya Biblia, mnafikiri Ayubu ambaye ni mweusi, Ayubu 30:30, si mnaisoma? Ngozi yangu ni nyeusi. Yule yule mweusi wetu Temusea alikuwa mtu wa ajabu. Hapana, ndio maana no, historia yetu wameigusa vibaya sana ndugu zangu. Ukipata historia ya Ayubu ambaye ni Temusea, utasema yes, yeye alikuwa ni mwanaume, alikuwa mtu kweli kweli. Hadi shetani mwenyewe ndiye aliyetakiwa kumjaribu, maana hata malaika walioanguka hiyo level hawawezi hata kumweza. Lakini wanakuja kuonyesha Ayubu mmoja tu ambaye anajishirita shirita, ana vidonda mengine. Ndio hivyo. Kwa nini nasema kwamba hilo andiko limewekwa kwamba watu weusi wasiwe matajiri, yani muchukie kuwa matajiri? Ndio maana hao wanaojiita manabii wanakuja wanatoa pesa, wanakuja kuambia waumini wao mtoe pesa, kwamba pale ambapo mali zenu zipo ndipo sijui na ndipo mtakapoenda sijui kutulia huku, mambo kama hayo.
Mwache kuchunga nani mambo nani sehemu ambapo kuna nondo, kuna kutu, mchunge mali zenu mbinguni. Mambo kama hayo, yani mnaleta mambo yenu, mnawapatia wanakula. Alafu nyinyi mnategemea kupata kula chakula vizuri hapo kama tajiri. Ikiwa na uwezo wa kula mara 3, kula. Ikiwa na uwezo wa kula mara 5 kwa siku, kula. Ikiwa na uwezo wa kuvaa vizuri, vaa vizuri. Unajiangalia kwenye kioo unasema, mimi ni mzuri, napendeza. Unarudi, unatoka nje, unajiamini jinsi ulivyo. Hivi ndivyo maandiko yanavyopenda. Hapana uwe mnyonge mnyonge kwamba usiwe unavaa manguo ya bei ghali imeandikwa n'importe quoi. Zambi ni ipi? Mnafikiri kwamba Kristo alikuwa anavaa nguo ambazo ni za hivi hivi? Kwa nini wakati walipomuua walipiga kura kwa nguo zake? Mnafikiri kwa zilikuwa nguo za hivi hivi ambapo wanaonyesha kwenye TV kwamba alikuwa na kikanzu sijui keupe, sijui kiko uchafu au mengine? Kwa nini hao wanajeshi waligawana nguo za Kristo? Zilikuwa bei za, yani nguo za bei kali kweli kweli. Wanafikiri kikanzu hivi hivi tu kitaweza kupigiwa kura, kila mtu anapenda kukichukua. Aya. Huyu ni Yesu wao ambao walionyesha kwamba ni masikini ambaye amezaliwa katika hori la ng'ombe, ambapo ng'ombe zinakula mule na yeye mtoto amezaliwa kule. N'importe quoi, mchafu. Malaika anashindwa kuelewa kwamba kutayarisha vizuri ili mtoto apate kuzaliwa sehemu ambayo ni nzuri. Anashindwa. Watu wanakataa, hapa uzaliwe kabisa. Wewe uzaliwe kwenye hori la ng'ombe. Na amezaliwa kweli kweli huko, anaonekana kwamba okay, mtoto amezaliwa Yesu, oh, huruma kweli. Alikuwa masikini. Alikuwa masikini kweli kweli. Na huyu ndio masikini ambao wanapenda na sisi tuendelee nao. No, Jokisab alikuwa tajiri, alikuwa na pesa, alikuwa mtu ambaye amenee. Si unasoma soma ambaye wanasema Yuda alikuwa mchunga hazina. Mnafikiri mlikuwa mnaingia hewa? Ni pesa zilikuwa zinaingia. Pesa zilikuwa zinaingia. Aya. Waje kutuambia mambo ya uongo uongo kwa kitu gani? Hapana ndugu zangu. Ikiwa tunatakiwa kuwa, ikiwa kweli kweli utajiri usikatae, unatakiwa kuwa tajiri. Mambo yote ambayo yako hapa ni mali yako wewe mtu mweusi. Usichukie utajiri jinsi wanavyokuja. Msikilize, kuna kijana mmoja ambaye alikasirika jinsi huyu Yesu alifanya. Mnajua historia yake. Muangalie, Kristo wa kweli hawezi kukuambia kwamba wewe ni tajiri uchukue mambo yako yote uwapatie masikini. Haiwezi, hilo hawezi akakwambia. Anajua kwamba na wewe utabaki masikini. Angalieni kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19. Mathayo 19 tunaanza kwenye mstari wa 16, ile ndio andiko la mwisho kusoma, alafu tunamaliza, alafu mtauliza maswali. Mathayo sura ya 19 mstari wa 16 inasema, tunaendelea kusoma. Mtu mmoja alimjia Yesu akamuuliza, Mwalimu, nifanye kitu gani chema ili niupate uzima wa milele? Hili ndio swali ambalo alimuuliza. Mstari wa 17, Yesu akamwambia, mbona unaniuliza kuhusu jambo jema? Kuna mmoja tu aliye mwema. Ina maana kwamba ni Mungu wake ndio yuko, yeye sio mwema. Ni kweli Yesu si mwema, ni kweli amesema vizuri. Ukitaka kuingia katika uzima, shika amri, ndivyo alimwambia. Mstari wa 18, yule mtu akamuuliza, amri zipi? Unaona? Yesu akasema, usiue, usizini, usiibe, usitoe ushahidi wa uongo. Mstari wa 19, waheshimu baba yako na mama yako na mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Hapa inaeleweka vizuri. Mstari wa 20, huyo kijana akamwambia, hayo yote nimeyazingatia. Yaani anafanya kile ambacho sheria inasema. Nifanye nini zaidi? Kwa sababu haya mambo yote ambayo nimesema mimi kweli kweli ninayadhibiti na naheshimu, sifanyi mambo yote ambayo ni mabaya. Mstari wa 21, msikilize sasa huyu anayejiita Yesu. Yesu akamwambia, kama unapenda kuwa mkamilifu, na yeye alikuwa tayari mkamilifu kwa sababu anatii sheria zote, lakini sikiliza vizuri, kama unapenda kuwa mkamilifu, nenda ukauze mali yako, uwape masikini fedha hiyo, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Hey! Sasa kijana akasema, Allah wewe, no, no, no. Akasema no, nakuona jinsi unavyokuja. Sasa no, mimi huko siendi. Mstari wa 22, Huyo kijana aliposikia hayo akaenda zake akiwa mwenye huzuni, akasema, no, siwezi kufanya. Akaenda akiwa mwenye huzuni, maana alikuwa na mali nyingi. Hata na huyu mwenyewe, huyu aliona huyu, mimi ni tajiri, alafu niuze mali zangu zote niwe masikini, alafu ndio niende mbinguni? No, haiwezekani, hilo siwezi nikafanya. Mimi natimiza sheria, siibi, situsi, nafanya kila kitu kulingana na ukweli. Alafu nakuja kuniambia mali zangu zote nitoe, alafu nibaki masikini ili kwamba niende mbinguni. Yaani mbinguni, yani tiketi ni mali. Yani nikiacha mali, hata kama unaamini kila kitu unatenda kulingana na sheria, haijalishi. Ukiwa na chochote ambacho upo, uza, uwe masikini alafu uende mbinguni. N'importe quoi. Kijana aliona huyu, aliona mbali huyu, akasema no, hauwezi ukaniingiza katika mtego. Naondoka. Mimi naamini nafanya kila kitu kulingana na ukweli. Sasa wewe uje kuniambia kwamba nitoe mali zangu zote nimpatie masikini. Aha. Unapenda mimi nivae nguo za kukatika humu? Huyo kijana aliona mbali. Ndio maana nikupenda kuambia kwamba hizi andiko ziliwekwa humu katika lengo moja la kuogopesha kwamba mtu akifanya hivi ataenda kuungua kuzimu, na mbili, ili andiko pia likapenda kuonyesha kwamba ukiwa tajiri hauwezi kuingia. Tunaposhuka ni hapo hapo tu mstari wa 23. Hapo Yesu akawaambia wanafunzi wake, kweli nawaambieni, itakuwa vigumu sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mnasikia? Itakuwa vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hey, ikiwa anasema kwamba itakuwa vigumu, hawajasema kwamba haitawezekana. Kitu kinaweza kuwa kigumu lakini kitawezekana tu. Alafu tena nawaambieni, ni rahisi zaidi kwa ngamia kupita katika tundu la sindano. Una uhakika kweli kweli tundu la sindano ngamia anaweza kapita? Anamaanisha kitu gani? Ange mulete tundu la sindano alafu muingize ngamia yapite hapo. Yaani mambo ambayo wanaweka muulize anamaanisha kitu gani? Ngamia tu aingie kwenye tundu ambao sisi tunashindwa, hata unakamata uzi unaangalia hivi namna gani unaweza ukaingiza kwenye tundu, yaani una ugumu. Lakini anakuambia ngamia anaweza kaingia hapo hapo. Anamaanisha kitu gani? Wengine wanasema imani haujaelewa tu, sio hivyo, usifikiri maandiko hivyo. Na ngamia hawezi akaingia kwenye tundu la sindano, haiwezekani. Mtaniambia mengine ambayo mtasema museme, lakini nawaambia hawezi kuingia kwenye tundu la sindano. Atakuwa ngamia wa namna gani? Ndugu zangu, ni hayo kwa siku ya leo ambayo neno lilipenda kuambia kwamba msisikilize haya mambo ambayo amekuja kutuwekea ndani ya Biblia. Mambo mengi wameweka kimakusudi kwamba muogope kuzimu, watu wataungua. Jehanamu haipo kama jinsi wanavyowaambia kwamba watu wanaungua, haikuwagi, havipo hivyo. Wanaokufa wanalala, wanasubiri hukumu, na hata hiyo hukumu sio kwa gisi wanavyoleta kwamba itakuwa huo moto, gisi wanavyosema sio moto huo, ni moto wa neno na ni kitu kingine. Kwa hiyo msiogope, tutembee kulingana na ukweli ambao neno napenda sisi tu. Ni hayo ndugu zangu, ikiwa kuna maswali basi msisite kuuliza. Asante.